Y oeste, del norte y del sur, a la fiesta alegre en la ciudad, de verdad, alegría y amor. Hay una atracción en la montaña, Dios está aquí. Alaba al Rey que ha descendido para coronar la pirámide. Bienvenidos al monte de Sion, la montaña santa de Dios. Adora al Rey, canta alabanzas al Rey que para siempre reina. Bienvenidos a la nueva Jerusalén, la ciudad santa de Dios. Adora al Rey, canta alabanzas al Rey que para siempre reina.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
Oh, thank you, Lord.
Gracias, Señor.
Oh, asante Bwana.
Amen. We'd like to greet you this morning
Quiero saludarlos esta mañana
Napenda kuwasalimia asubuhi ya leo
in the most precious name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo.
en nombre de nuestro Señor Jesús.
Amen.
Amina.
I'm sure that everyone is enjoying themselves tremendously in these meetings.
Estoy seguro ustedes están
Naamini kila mmoja anafurahia mwenyewe kwa kutosha katika mikutano hii.
reuniones.
Are you happy?
¿Estás feliz?
Je, mna furaha?
Are you being blessed?
Je, mnabarikiwa?
Amen.
Amina.
I was commenting on the meeting last night.
Nilikuwa nakuja kwenye mikutano usiku uliopita.
Estaba hablando al respecto a la reunión anoche.
While we were walking out the meeting,
Al salir de la
Tulikuwa tukiondoka, tukitembea kwenye mikutano.
I was saying the first night started as though it was the end of the meeting.
Nikasema, lo, siku ya kwanza umeanza kama vile ni mwisho wa mikutano.
estaba diciendo la primera noche era como el final de las reuniones.
It was so sublime to be in the presence of the Lord.
Ilikuwa ni ya kipekee sana kuwa katika uwepo wa Bwana.
Era tan maravilloso estar en la presencia del Señor.
Amen.
Amina.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Gloria a Dios.
I'm certainly on the anticipations
Hasa niko katika matarajio
Ciertamente estoy bajo anticipaciones.
that God will keep lifting our faith up into such a place,
kwa Mungu atazidi kuinua imani yetu hadi mahali fulani hapo,
Dios va a continuar elevando nuestra fe en tal lugar
like it was in the days of the prophet.
como era en los días del profeta.
kama ilivyo katika siku za nabii.
He would see the place becoming milky.
Angeona sehemu inakuwa ya maziwa maziwa hivi.
Podía ver el lugar llegando a ser lechoso.
And then he say, you are certainly in the spirit now.
Entonces dijo él, ciertamente eres en el Espíritu
Akasema hakika mko katika uwepo wa Roho sasa.
And then he would say, anything could happen here.
ahora.
Na akasema chochote kinaweza kutokea hapa.
Entonces dijo él, todo puede suceder aquí ahora.
And when it comes into those kind of times,
Na ikija kwenye nyakati kama hizo,
Cuando llegamos en esa clase de tiempos,
people were just walking out of the wheelchairs,
watu wanaondoka tu kwenye viti vyao vya magari ya kusukumia wagonjwa,
la gente estaba saliendo fuera su silla de rodillas, echando fuera los
throwing away the crutches,
wakitupa magongo yao,
bastones,
because they had come into one mind and one accord.
kwa sababu wanakuja kwenye nia moja na lengo moja.
porque ellos han llegado en un solo mente, de acuerdo.
Amen.
Amina.
And that's what God is desiring.
Na hiyo ndio Mungu anaonea shauku.
Eso es lo que desea Dios.
We come from different places.
Hemos venido de distintos lugares.
Tumetoka mahali mbalimbali,
Sometimes we all have different expectations.
A veces todo tiene diferentes expectativas,
wakati mwingine tuna matarajio tofauti tofauti mbalimbali,
And God brings us in one place.
na Mungu anatuleta katika wakati mmoja.
pero Dios nos ha traído en un solo lugar.
It's no more Bolivia,
No hay más Bolivia,
Sio tena Bolivia,
no more Peru,
ni Perú,
wala sio Peru tena, wala
no more Trinidad,
no hay más Trinidad,
sio Trinidad tena,
no more Chile
no hay más Chile,
wala Chile
or Ecuador.
o ni Ecuador.
au Ecuador,
We're in heavenly places.
Estamos en lugares celestiales,
lakini tuko mahali pa kimbinguni, kutoka
We're in the Spirit.
en el Espíritu,
katika Roho, katika
We're in one mind and one accord.
en un solo mente, unánime.
nia moja na kusudi moja.
We recognize our position
Reconocemos nuestra posición
Tunatambua mahali petu
as members of His body.
kama washirika wa mwili wake,
como miembros de su cuerpo y su
And His headship has come down.
na ile kichwa chake
jefatura bajado.
And there's an invisible union
kimeshuka chini.
Y hay una unión invisible,
Kuna muungano usioonekana
being made visible
ukiwa unadhihirishwa kuonekana wazi
siendo hecho
to them who have spiritual discernment.
kwa wale ambao wenye upambanuzi wa kiroho.
aquellos que tienen discernimiento espiritual,
Until you can see God singing.
hasta que podemos ver Dios cantando,
Hadi ungeweza kumuona Mungu akiimba,
You can see God preaching.
podemos verlo predicando,
ungeweza kumuona Mungu akihubiri,
You could see God ushering the people out.
Ungeweza kumwona Mungu akiwatoa watu.
Podemos ver Dios con los ujieres.
You could see God playing the music.
Ungeweza kumwona Mungu akicheza muziki, akicheza
Hallelujah.
Aleluya.
nyimbo.
This is what we are desiring.
Hii ndiyo tunaonea shauku hii.
Eso es lo que deseamos.
And the same way natural scientists
En la misma manera que los científicos naturales
Na jinsi ile ile katika wanasayansi wa kawaida
work by natural laws
wanavyofanya katika sheria za kawaida
obran a través de leyes naturales para
to achieve natural things.
kuweza kufanikisha mambo ya kawaida.
lograr cosas
Spiritual scientists
Wanasayansi wa kiroho
espirituales.
knows the laws
Ellos saben las leyes
wanafahamu sheria
that governs the Spirit of God
que gobiernan de Dios,
ambazo zinatawala roho wa Mungu
and the promises of God.
na ahadi za Mungu,
promesas de Dios.
And they work by these laws.
na wanatembea kwa sheria hizi.
Y ellos operan a través de esas leyes.
They know how to get in the Spirit.
Ellos entienden cómo entrar en el Espíritu.
Wanajua namna ya kuingia katika roho.
They know they are creators
Sabemos ellos, creadores,
Wanajua wao ni waumbaji
that create an atmosphere.
pueden crear atmósferas.
ambao wanaumba mazingira.
They know faith can call them on the scene.
Wanajua imani inaweza kawaita jukwani.
La fe puede llamarlos en la escena.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Aleluya.
They know each one
Ellos entienden cada uno
Wanajua kila mmoja
with their measure of faith
con su propia medida de fe.
akiwa na kiwango fulani cha imani
building up an atmosphere,
Está edificando una atmósfera,
wanaweza kajenga mazingira,
paralyzing the demon power,
deteniendo, paralizando poderes demoníacos,
wakidhoofisha nguvu za kipepo,
pushing it out of the building.
wakizisukumia nje jengoni.
empujándolos fuera del edificio.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Because if you come
Porque si ustedes han venido
Kwa sababu kama ukija
with that kind of motive
ukiwa na aina hiyo mtazamo
con este clase de motivo
and that kind of objective,
na lengo la namna hiyo,
y este tipo de objetivo,
then you watch the Holy Spirit.
ndipo angalia sasa Roho Mtakatifu
observa el Espíritu Santo.
He can heal.
anaweza kuponya,
Él puede sanar,
He can fill.
anaweza kajaza, anaweza
He can reveal.
puede
kafunua,
He can quicken.
revelar, puede vivificar,
anaweza kauisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
He can do the exceedingly abundantly
puede hacer supersaliente aquí,
Anaweza kafanya mambo ya zaidi na zaidi,
above all that we can ask or even think.
zaidi ya yote ambayo tungeweza kuomba na kuuliza.
supereminente sobre todo lo que pensamos aquí.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
And this is the hour.
Eso es la hora.
Na hii ndiyo saa.
There are many trained soldiers here
Hay muchos soldados entrenados aquí.
Kuna maaskari waliojifunza vema hapa, ambao wamepigana
who have fought many battles,
Lucharon muchas batallas,
vita vingi,
who have gained experience,
han logrado experiencia,
ambao wana ujuzi na uzoefu,
who know how to wield a sword.
wanaojua namna ya kupeleka upanga.
entiende cómo manejar la espada.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
When you get an army like that,
Ukiona jeshi kama hilo
Un ejército de ese tipo,
in a summit like this,
katika mikutano kama hii,
de esa manera,
armors gleaming and colors streaming.
armaduras brillando y colores
oh,
You ever see when the generals are passing by?
brillando.
je, ungeweza kuona wale majenerali wakipita?
¿Has visto una vez generales cuando se caminan?
And you see all the soldiers
Unaona wale askari
Y puede ver los soldados
stand dressed,
wakiwa wamesimama, wamejivisha,
parados, vestidos, armados,
armed, and they're on a parade.
wamevaa silaha.
en un desfile.
Hallelujah.
Haleluya!
They are getting ready to engage in war.
Están aparejándose para entrar en guerra.
Wako tayari kuingia vitani.
It's something special to see.
Ni kitu cha kipekee.
Algo especial para ver.
And if it is so impressive in the natural,
Si es tan impresionado lo natural,
Na kama inaonekana ilivyo bora kuvutia katika hali ya kawaida, hebu wazia ilivyo katika kiroho
could you imagine what it is like in the spirit?
imagínate lo espiritual.
sasa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Aleluya.
Oh, praise his mighty name.
Oh, jina lake la ajabu na lisifiwe.
Alabado su nombre poderoso.
Let's unite our faith in this place today.
Hebu tuunganishe imani zetu mahali hapa pamoja.
Unimos nuestra fe en este lugar.
Amen.
Amina.
Let's be armed with the greatest power there is.
Hebu tuwe tumevishwa silaha na nguvu pekee iliyoko kubwa,
Que seamos armados con el más grande poder que existe.
Divine love.
Amor divino.
upendo wa kiungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
It bring that sixth dimension right here.
Inaleta kile kiwango cha sita hapa.
Traer ese sexto dimensión aquí mismo.
That place of perfect love.
Haleluya.
Ese lugar de amor perfecto.
Yaani pale mahali pa upendo mkamilifu ambao
It'll bring them theophanies among us.
Va a traer esas teofanías entre nosotros.
kuna theofania miongoni mwetu.
Can't you hear?
Haleluya. Je, huwezi kusikia
No puede oír
Your theophany calling you?
theofania yako ikikuita?
teofanía llamándote,
Say, come up higher.
Akisema njoo juu hapa,
diciendo, eleva en este
Into this place of perfect love.
katika mahali hapa pa upendo mkamilifu.
lugar de amor perfecto.
Come up in this perfect word.
Njooni mahali hapa pa juu pakamilifu.
Eleva en esta palabra perfecta. Aleluya.
Haleluya.
Glory.
Gloria.
That you release the Holy Spirit
Utukufu. Mruhusu Roho Mtakatifu
Soltar el Espíritu Santo.
into every heart.
kwa kila moyo.
Amen. Amen. How many know you get what you expect?
Amina.
Cuando sabe, va a recibir lo que tiene expectativa.
Ni wangapi wanajua wanapata kile wanachotarajia?
Amen. Amen.
Amina.
That's a law of God.
Ni sheria ya Mungu.
Es el ley de Dios.
You get what you expect.
Unapata kile unatarajia.
Reciba lo que espera.
Look how many times the prophet preached expectations.
Angalia mangapi nabii alihubiri kutarajia.
¿Cuántos tiempos ha predicado el profeta expectativa?
Simeon expecting.
Simeoni akitarajia,
Simeón espera.
Amram and Jochebed Expecting.
Amramu na Yokebedi akitarajia.
Amram, Jochebed tenía expectativa.
Abraham in the tent door expecting.
Abraham katika ile mlango wa hema akitarajia.
Abraham en la puerta de su carpa con expectativa.
Daniel praying, expecting.
Danieli akiomba akitarajia.
Daniel orando con expectativa.
Hannah crying out, expecting.
Hana akilia akitarajia.
Ana clamando con expectativa.
Amen.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
God meets our expectations.
Mungu anakutana kule kuhitaji kwetu.
Dios mire con nuestra expectativa.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
Amen. Let's have a word of prayer.
Amina.
Vamos a orar.
Hebu tuone neno la maombi.
And you hold in your heart
Na ushikilie moyoni mwako
Guarden en su corazón
the things that you are desiring.
mambo ambayo unaonea shauku.
que necesitan y desean.
Amen.
Amina.
Blessed be your wonderful name, Father.
Jina lako la kipekee na lisifiwe Bwana, na
Bendito sea tu nombre maravilloso.
We appreciate you, dear God.
libarikiwe. Tunakushukuru Bwana.
Apreciamos, Padre.
You are our God.
Wewe ni Mungu wetu.
Nuestro Dios,
You are our Heavenly Father.
Wewe ni Mungu wetu wa mbinguni.
Padre Celestial,
You have taught us.
Umetufundisha
enseñado
We are your very attributes
kwamba sisi ni sifa zako kabisa zilikuwa zimedhihirishwa katika kiwango
expressed in this dimension,
en esa dimensión
hiki,
in a physical body,
katika miili ya kawaida,
natural,
the great testing ground,
ile sehemu kuu ya kujaribiwa,
campo de la prueba.
where we have to be tested and tried and proven
ambapo tunapaswa kujaribiwa na kupimwa
Tenemos que ser probado aquí
so that we can be overcomers
para ser vencedores
ili tuweze kuwa washindi.
and go to that theophany,
y entrar en teofanía
Na kwa hiyo katika theofania,
come to this great glorification
para llegar a esa gran glorificación,
kuja katika kutukuza kukuu
that we are called unto in this hour.
ambako tumeitiwa katika saa hii.
de lo cual llamado para entrar.
We see in your word, Lord, you have
Tunaona katika neno lako Bwana
Palabra,
descended.
kwamba umeshuka.
tú has descendido.
We see the promise manifested,
Tunaona ahadi zikidhihirishwa,
Podemos ver la promesa manifestado,
identified, confirmed, and
zikitambulishwa na kuthibitishwa
confirmado y
proven.
na
probado
This day,
kuthibitishwa.
que ese día, esa
this scripture,
Maandiko siku hii,
escritura es
you have come to be glorified
maandiko haya yametimia. Umekuja kwenye utukuzwa kwako
venido para ser glorificado en sus santos
in the saints and to be admired in all them that believe,
na kuweza kufurahiwa na wote wanaokuamini
y para ser admirado por todos los creyentes
and to fulfill the great work of faith with power.
na kutimiza kazi kubwa ya imani kwa nguvu.
y para realizar la gran obra de fe con poder.
Recognizing this, Lord,
Kuitambua jambo hili Bwana,
Siendo este, Señor,
we submit to you today,
tunajitoa kwako leo
hoy
saying, lead us, Lord, and we will follow.
tukisema, Bwana tuongoze, tutafuata.
podemos seguirte.
Lead us, Lord, and we will go.
Tuongoze tu na tutaenda.
Señor, vamos a ir.
You have called us, and we have
Umetuita
Llamado,
answered.
na sisi tumejibu.
dado.
Now order our steps in your word.
Sasa ongoza hatua zetu katika neno lako.
Ahora ordena nuestros pasos en la palabra.
And Lord God, let this service be to your glory
Na Bwana, hebu ruhusu ibada hii ikawe kwa utukufu wako
Señor, ese sea para tu gloria
and for the benefit of your children
na kwa faida ya watoto wako
y para beneficiar a tus hijos,
and for your servants, for your bride
na kwa ajili ya watumishi wako, kwa bibi harusi
su novia,
that you have gathered, Father.
wako ambao wamekusanyika. Bwana,
dado, Padre.
Bless every minister
bariki kila mhudumu
Cada ministro,
and all that is connected with them.
na wote ambao wameunganishwa nao.
Every church represented here.
Kila kanisa imewakilishwa.
cada iglesia representada aquí,
May you do the exceedingly abundantly.
Hebu ufanye na zaidi Bwana.
haga mucho más.
You know what we have need of.
Unajua kile tunachohitaji,
Es lo que necesitamos.
And so we give you thanks in advance.
na hivyo tunakupa shukrani kabla,
Te damos gracia primeramente,
For we believe and pray
kwa sababu tunaamini na kuomba
porque creemos, oramos
in the all-sufficient name of our Lord Jesus.
katika jina lililojitosheleza la Bwana wetu Yesu.
todo suficiente de nuestro Jesús Cristo.
Amen.
Amén.
Amina.
Amen.
Amén.
I'd like to invite your attention to the book of Revelation.
Les quiero invitarles a leer el libro de Apocalipsis.
Ningependa kuvuta umakini wenu katika kitabu cha Ufunuo.
Trust that everyone is feeling young this morning.
Confío todo está sintiendo muy joven esta mañana.
Natumaini kila mtu anajisikia kijana asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
Amén.
Glory.
Utukufu.
So you don't feel left out. Amen.
Así que no va a sentir solo, olvidado.
Natumaini hujisikii kwamba umeachwa nyuma.
Amen.
Amina. Amen.
Revelation chapter 8, verse 13.
Ufunuo 8:13.
Apocalipsis capítulo 8, versículo 13.
And I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven, saying with a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth, by reason of the other voices of the trumpet of the three angels which are yet to sound.
Kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga baragumu.
Y miré y oí a un ángel volar por medio del cielo, diciendo a gran voz: ay, ay, ay de los que moran en la tierra, a causa de los toques de trompeta que están para sonar los tres ángeles.
This is a verse that links the first four trumpets and the last three trumpets.
Eso es versículo que conecta las primeras cuatro trompetas con los últimos tres.
Huu ni ukurasa ambao unaunganisha baragumu nne za mwanzo na zile tatu za mwisho.
And that's a very unusual scripture.
Eso es una escritura muy extraña.
Na hiyo ni andiko la kigeni kweli kweli.
And it certainly is very appropriate for the time that we are living in.
Na hii hasa ni ya kutumika sana katika wakati huu tunaoishi.
Ciertamente es muy apropiada para el tiempo que vivimos.
Amen. May the Lord bless you. You may have a seat.
Que el Señor bendiga la lectura de la palabra.
Mungu nabariki kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi.
Puede sentarse.
I'm going to read a little more as you sit down.
Voy a leer un poco más mientras ustedes se sientan,
Takuwa nasoma zaidi wakati mnaketi.
Just lay out a little bit of the word here,
Hebu tuweke msingi wa neno hapa kidogo,
solo para colocar un poquito de la palabra aquí,
because it's certainly a time of great changes taking place in the world.
kwa sababu hakika ni wakati wa mabadiliko makubwa yakitukia duniani.
porque es un tiempo de cuando muchos cambios tomando lugar en el mundo.
We are caught up in the midst of change,
Estamos atrapados en tiempos de cambio
Tumekamatwa katikati ya mabadiliko makubwa,
and the change is accelerating daily.
y los cambios se están acelerando diariamente.
na haya mabadiliko yanaenda kwa haraka sana.
There's change in the way we do everything
Hay cambios en la manera en que hacemos cualquier cosa
Kuna kubadilika kwa namna tunavyofanya kila kitu,
because of the discoveries,
por parte de lo que ellos han descubierto.
kwa sababu ya mavumbuzi yaliyopo,
because of the new world that is emerging,
El nuevo mundo que está subiendo,
kwa sababu ya dunia mpya ambayo inatokeza,
a new kind of world,
aina mpya ya dunia,
tipo de mundo nuevo,
a world that people have not yet conceived.
un mundo que las personas no pueden percibir.
dunia ambayo watu hawajawahi hata kuwazia.
I'm speaking this morning on the ministry of angels.
Estoy hablando esta mañana sobre el ministerio de ángeles.
Nazungumzia asubuhi ya leo kuhusu huduma ya malaika,
And for a subject, I want to speak on understanding demonology.
Como tema quiero tomar entendiendo demonología.
na kwa ajili ya somo nataka kuzungumzia kuhusu kufahamu elimu juu ya pepo.
It's all about angels.
Yote ni kuhusu malaika.
Es todo sobre ángeles.
Some that is fallen
Unos que han caído,
Wengine wameanguka na wengine ambao
and some that never fell.
otros que nunca han caído.
hawakuanguka hapo kabla.
Amen.
Amén.
Amina.
And what is happening in the stream of human beings,
Y lo que está tomando lugar en el río de seres humanos,
Na nini kinachotokea katika viwango vya wanadamu?
whether it's in Trinidad,
si es en Trinidad,
Kama ni Trinidad au ni Chile,
in Chile, in Bolivia, in Ecuador,
kama ni Bolivia, Ecuador,
en Perú,
Peru, Argentina, Colombia,
Peru, Argentina, Colombia,
Colombia,
we are in these three dimensions.
tuko katika viwango hivi vitatu.
somos en esas tres dimensiones,
We are on the earth.
Tuko duniani,
en la tierra,
We are in the last age.
tuko katika kizazi cha mwisho.
en la última edad.
Regardless of our geographic location,
No importa nuestra ubicación geográfica,
Haijalishi tunakaa wapi,
we eat food,
tunakula chakula,
comemos,
we wear clothes,
tunavaa nguo,
llevamos eso vestido,
we go to school,
tunaenda shuleni,
iremos en escuelas, al
we go to work,
tunaenda kazini,
trabajo,
we are believers in the message,
somos creyentes en el mensaje,
sisi ni waumini wa ujumbe,
we go to church,
tunaenda kanisani
vamos para la iglesia
and we are trying to fulfill the will of God.
y estamos tratando de cumplir con la voluntad de Dios.
na tunajaribu tu kutimiza mapenzi ya Mungu.
Some of us doing this for years,
Unos de nosotros podemos hacerlo por muchos años,
Wengine tumefanya kwa miaka mingi,
coming to the message as youths,
entrando en el mensaje jóvenes,
tukija kwenye ujumbe kama vijana,
like many of these young ones right here.
como esas jovencitas jóvenes aquí.
kama wengine vijana walioko hapa wengi.
Amen. And now we have seen them raise up,
Amina.
Y podemos verlos ahora elevado,
Hata tumeona wakiinuka
born in the journey.
wakiwa wamezaliwa katika safari njiani,
nacido en jornada.
And we have seen the world change.
nasi tumeona dunia ikibadilika,
Hemos visto el mundo cambió.
We have seen the things that God has promised.
tumeona mambo ambayo Mungu aliahidi,
Visto que Dios ha prometido
So much of it.
mengi yao
tanta de este
At the age of these young ones here,
katika kizazi cha hawa vijana hapa.
y a la edad que tienen los jóvenes aquí.
how we read the message with an excitement.
Jinsi tulivyosoma ujumbe katika hali ya kumsisimko kweli kweli,
Cómo hemos leído el mensaje en esa edad con ánimo.
When we heard about a prophet,
Al escuchar que había un profeta,
tuliposikia kuhusu nabii,
when we heard about angels,
al escuchar sobre ángeles,
tuliposikia kuhusu malaika,
when we heard about the healing revival,
tuliposikia kuhusu uamsho wa kuponya,
oído del
When we heard about the spoken word.
Tuliosikia kuhusu neno lililonenwa.
Palabra hablada.
When we heard about the opening of the seven seals.
Tuliosikia kuhusu kufunguliwa kwa mihuri saba.
Apertura de los siete sellos.
Amen.
Amina.
All these things.
Mambo yote haya
It excited us.
yalitusisimua kweli kweli.
When we look at the life of the prophet,
Tukiangalia maisha ya nabii,
La vida del profeta.
how God talking out of a whirlwind,
jinsi ambavyo Mungu alikuwa akizungumza kutoka kwenye upepo wa kisulisuli,
Fuera del torbellino.
how the pillar of fire coming like a little star,
jinsi ambavyo nguzo ya moto ilishuka kama nyota fulani dogo.
De fuego vino en forma de estrella en el río Ohio.
It astonished us how we could hear the voice and nobody else could hear it.
Ilikuwa na ajabu kwamba kwa nini angeweza kusikia sauti wengine hakuweza kusikia.
Escuchar la voz y nadie otra persona.
How it overwhelmed us
Jinsi ambavyo ilitushangaza sana, kustaajabisha tulivyomuona kwenye picha, kwenye video,
when we saw him in the film. And how we could see things way back into people's lives many years.
jinsi ambavyo ungeweza kuona mambo katika maisha ya watu kwa miaka mingi nyuma yao.
Muchos años atrás.
And here we were, coming out of dead starchy religions.
Na hapa tulikuwa tukawa tumetoka kwenye dini zilizokuwa zimekufa na kavu,
Muerte.
Catholics and Anglicans, and Pentecostals,
Wakatoliki, Anglikana
Católicos, anglicanos, pentecostales,
na Wapentekoste,
Baptists and Adventists and Jehovah's Witness.
Wabaptisti, Waadventisti na Jehovah Witness.
testigos.
But we had an encounter with a prophet.
Lakini tukawa tumekutana na nabii hapa.
Profeta.
Amen.
Amina.
A man God to talk to.
Mtu ambaye Mungu alikuwa akizungumza naye.
Hablado con él.
How it shook us up.
Jinsi ilivyotutikisa kweli kweli,
That a man walked out of a ball of fire.
kwamba mtu alitoka kwenye mwali wa moto
Bola de fuego.
And he knew the Bible.
na alijua Biblia,
La Biblia.
He was the Bible.
alikuwa Biblia. Haleluya, haleluya.
He began to show this man
Na akaanza kumwonyesha huyo mtu
Mostrar a ese hombre
who at the time only knew himself as a little Baptist preacher
ambaye wakati huo alikuwa anajijua tu kama mhubiri mdogo wa Kibaptisti,
como un predicador bautista,
with some unusual experiences.
akiwa tu na matukio ya kigeni maishani mwake.
Experiencias muy raras.
Haleluya, amina.
Amen. And so here the prophet was
Na hapa nabii alikuwa
Estaba el profeta
telling these stories.
akizungumza hadithi hizi,
Historias.
How the angel came and commissioned.
jinsi ambavyo malaika alikuja akampa agizo.
Y dio mi comisión.
It blew our minds
Hii tulipua fahamu zetu
Mentes.
when he stood in the meeting.
Alipoketi pale tuliketi mikutanoni pale, watu wale wa kale,
Oh, people, can't you hear them demons screaming?
akawa anasema, je, ungeweza kusikia mapepo akipiga kelele?
Don't you see them black streaks
Je, huwezi kuona michirizi hiyo mieusi
Rayos.
connecting people?
ikiwaunganisha watu?
He said, there's a demon on this woman calling for help from a demon from that woman.
Anasema kuna pepo ndani ya huyu mwanamke akiita pepo mwingine kutoka mwanamke mwingine kule,
De la otra mujer allá.
And then he would talk to Satan.
na pengine anaweza kumwambia yule shetani,
A Satanás.
He said, Satan, you can't hide.
akasema shetani, huwezi kujificha,
No puede esconderte.
You hide from the surgeon.
unajificha kwa huyu unajificha kwa mpasuaji
Trying to cut that growth out.
ambaye alikuwa anajaribu kukata ule uvimbe kule,
But the surgeon knife couldn't touch you.
lakini kile kisu cha yule mpasuaji hakiweza kugusa.
Cirujano no podía tocarte.
But I come with the king's sword.
Lakini nakuja na upanga wa mfalme.
Del Señor.
Get out here.
Ondoka kutoka hapa.
Amen.
Amina.
We had never heard anything like that.
Hatujawahi kusikia kitu kama hicho.
Escuchado tales cosas.
Our father didn't notice.
Mababa zetu hawakujua hilo, mama zetu hawakujua hilo,
Our mother didn't notice. Our uncle and aunt didn't notice.
wajomba na mashangazi hawakujua hilo,
Esas cosas.
And yet we failed to realize
na hata hivyo tulishindwa kutambua
Fallando darnos cuenta.
this was the working of the Holy Spirit
kwamba hii ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu
El Espíritu Santo
in our lives.
maishani mwetu.
Nuestras vidas.
It was the same God
Ilikuwa ni Mungu yule yule
who come to one man in the cave,
aliyekuja kwa mtu mmoja kwenye pango,
Cueva.
now appearing to men
sasa akija kutokea kwa watu
Hombres.
to carry that message.
kupeleka ujumbe huo,
But we didn't understand it that way.
lakini hatukuelewa namna hiyo,
Entendido de esa manera.
Because somebody gave us a book
kwa sababu mtu fulani alitupatia kitabu
Dado un libro.
and we heard a tape
nasi tukasikia kanda
Cinta.
and we sat in a meeting
na tuliketi kwenye mikutano
Reunión.
or we saw the film
au tuliona video ile
La película.
and we talked about these things in a human way,
na tukawazia mambo haya katika namna ya kibinadamu
Esas cosas como humanos.
not realizing
bila kutambua
that was the unfolding
kwamba huko kulikuwa ni kufunuliwa
of the foreordained plan of God for the day that you are living in.
Viendo del plan de Dios preconocido para el día en que ustedes viven.
Kwa kufunuliwa kwa mpango uliokusudia kimbele wa Mungu katika siku unayoishi.
And when God came to you that day,
Na ndiyo Mungu alivyokujia siku hiyo,
Y cuando Dios vino a ti aquel día,
billions of people was passed by.
mabilioni ya watu walipitwa kando.
millones de gente fue sobrepasado.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Aleluya.
So God could come to you.
Ili Mungu aweze kuja kwako.
Para que Dios podía venga a ti.
And when God began to break the seals on the book of your life,
Na Mungu alivyoanza kuvunja mihuri kwenye kitabu cha maisha yako,
Dios comenzó a romper los sellos sobre el libro de tu vida.
you wasn't understanding what you experienced was.
usingeweza kuelewa ulikuwa unapitia kitu gani.
Viendo lo que esa experiencia era.
Haleluya.
Like Gideon,
Kama Gideoni
Gideon, él
he was hiding.
alikuwa anajificha,
estaba escondiendo,
He was threshing wheat.
alikuwa anapepeta ngano,
trillando el trigo.
Afraid of the Midianites.
alikuwa akijificha kwa Midiani.
Él temía a los midianitas.
He had heard the prophet that had come on the scene.
Él ha escuchado el profeta habían venido en la escena.
Alikuwa amesikia kwamba nabii alikuja jukwani.
He was sad to know the prophet went off the scene.
Era triste al saber el profeta salido en la escena.
Alikuwa na huzuni kwamba nabii ameondoka jukwani.
And yet he wasn't quickened.
Hata hivyo alikuwa hajauishwa.
No fue vivificado.
But thank God,
Kwa hiyo Mungu ashukuriwe.
Gracias a Dios.
the prophet always said
El profeta siempre habían dicho
Nabii siku zote alisema
to the people who he spoke to,
a la gente al cual él estaba hablando,
kwa watu aliozungumzia
the angel of God followed the meetings.
el ángel de Dios seguía las reuniones.
kwamba malaika wa Bwana anafuata mikutano.
He will pass through your neighborhood.
Haleluya.
Él iba a pasar por su pueblo.
Atapita katika mtaa wako.
He know where you live.
Él entiende, sabe dónde vives tú.
Anajua unakoishi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Aleluya.
And here was Gideon
Na hapa alikuwa Gideoni
Aquí estaba Gideon en los días
in the days after the prophet,
katika siku baada ya nabii,
después del profeta.
but called to carry the message of the prophet.
Pero fue llamado para llevar el mensaje del profeta.
lakini ameitwa kubeba ujumbe wa nabii,
But the seals on the book of his life has not yet been broken.
Pero los sellos en el libro de su vida no fue roto todavía.
lakini mihuri katika maisha yake haijafunguliwa bado.
But he knew the life story of the prophet.
Pero él sabía la historia de la vida del profeta.
Lakini anajua hadithi ya maisha ya nabii,
He knew the commission of the prophet.
Él sabía la comisión del profeta.
anajua agizo la nabii.
But when the angel of the Lord
Lakini wakati malaika wa Bwana
El ángel del Señor
passed through his neighborhood that day,
alipopita katika njia yake, katika mtaa wake siku hiyo,
pasado a través de su pueblo en aquel día,
so casual,
akiwa kawaida tu
en una manera tan casual.
sitting under a tree
Él era sentado bajo el árbol,
ameketi chini ya mti
and watching him thresh the wheat,
observando el trigo.
akimwangalia akipepeta ngano,
and then walk over by him,
na akatembea karibu naye.
Entonces pasó hacia él.
Sasa
the mighty man of valor.
Eres hombre valiente.
akasema, wewe shujaa,
The Lord is with you.
El Señor está contigo.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Like we heard of Mary last night,
Kama nilivyosikia kuhusu Maria usiku uliopita
Como hemos escuchado de María anoche,
going to the well with the for the water.
akienda kisimani kwa ajili ya maji,
yendo al pozo por el agua,
But the angel dropped down.
pero el ángel ha descendido.
lakini malaika akashuka chini.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu.
Glory.
Gloria.
Mary might have heard these things
Posiblemente
Mariamu inawezekana alisikia mambo haya
María ha escuchado esas cosas, como hemos
as we heard last night.
kama tulivyosikia usiku uliopita.
escuchado anoche.
Blessed art thou among women.
Ya eres tú, es uno de las mujeres.
Umebarikiwa ewe miongoni mwa wanawake.
He don't speak, when he comes, he don't speak to you
Cuando él venga, él no va a hablar contigo
Anapotoka hazungumzi na wewe
as a Peruvian or a Chileno.
kama mtu wa Peru au wa Chile,
como uno de Perú o de Chile.
He speaks to you as his attribute.
Es hablando contigo como su atributo,
anazungumza na wewe kama sifa yake.
Hallelujah. He speaks to you as his son and daughter,
Haleluya!
como el hijo, el hija de él.
Anazungumza kwako kama mwana na binti wake
who has a theophany back there,
ambaye ana theofania juu kule,
Esa teofanía allí atrás,
knowing he predestinated you.
sabiendo que ha
akijua kama alikukusudia kimbele,
He foreknew you.
predestinado. Él te reconoció.
alikujua kimbele,
Like he told Jeremiah.
kama alivyomwambia Yeremia.
Como dijo él a Jeremías.
He didn't say, Jeremiah,
No dijo él, Jeremías,
Hakusema Yeremia,
how's your father doing?
baba yako
¿cómo está tu padre
And your mother?
anaendeleaje?
y tu madre?
Mama yako?
How's things here in Anathoth?
¿Cómo son las cosas aquí en Anatot?
Kuna mambo hapa kali Anatoti.
Amen.
Amina?
No.
No, no, no.
Hapana.
He looked at him.
Él miró a él
Alimwangalia
Before you was formed in your mother's womb, I knew you.
akamwambia, kabla ulikuwa hujaumbika katika tumbo la mama yako nilikujua
antes que fue formado en la vientre de su madre, te conoció.
And I've ordained you to be a prophet.
na nimekukusudia kuwa nabii,
Te he ordenado para ser profeta.
I sanctify you.
Te he santificado.
nimekutakasa
And today I'm setting you in your position.
Y hoy estoy colocándote en su Posición.
na leo nakuweka mahali pako. Haleluya.
Amen. I'm sending you forth.
Amina.
Estoy enviándote adelante.
Nakutuma.
Amen. You are a star in my right hand.
Amina. Wewe ni nyota katika mkono wangu wa kuume.
Eres una estrella en mi diestra.
You will reflect my power
Tú vas a llevar mi poder
Utaakisi nguvu zangu
in this hour
en esta
katika saa hii
when Babylon
hora, cuando
ambao
is
Babilonia
Babiloni
breaking the nations,
está quebrantando las
inavunja mataifa,
is creating famine in the earth,
naciones, creando hambre en la tierra,
inatengeneza njaa nchini,
is going to take people into captivity,
inawachukua watu utumwani,
va a llevar a la gente en servidumbre,
where Babylon will control the world
donde Babilonia va a controlar el
au Babeli itatawala ulimwengu wote
and force you into a worship of an image.
mundo y obligarte en una adoración de la imagen.
na itakulazimisha kuingia katika kuabudu sanamu.
But Jeremiah,
Lakini Yeremia,
Pero Jeremías,
you are my prophet.
wewe ni nabii wangu,
eres mi profeta.
Go and root up and plant.
nenda ukang'oe na kupanda,
Vete para desgallar y plantar.
Go and break down and build.
nenda kaangushe, kabomoe na kujenga.
Vete quebrantar y edificar.
I will make them wood and make my words fire in your mouth.
Voy a crearte como madera y haga fuego en tu boca.
Nitawafanya wao kuni na neno langu moto kinywani mwako.
And fire proceed out of his mouth.
Na moto ukatoka kinywani mwake.
Fuego salió de su boca.
Like you see Moses and Elijah
Haleluya. Kama ilivyoona Musa na Eliya
Moisés y Elías.
in Revelation 11.
katika Ufunuo 11,
11.
Fire proceed out of the mouth.
moto ulitoka kwenye vinywa vyao,
Fuego estaba saliendo de su boca.
Like in Acts 10.
Como en Hechos 10.
kama katika Matendo 10,
In the house of Cornelius.
katika nyumba ya Kornelio,
Casa de Cornelius.
While Peter yet spake these words,
Mientras Pedro estaba hablando las palabras,
wakati Petro alipokuwa akinena maneno hayo,
fire proceed out of his mouth.
fuego vino de su boca.
moto ulitoka kinywani mwake.
That's the word.
Hiyo ni neno.
Esa es la palabra.
The third pull,
El tercer
Mvuto wa tatu,
the opening of the Bible
jalón
kufunuliwa kwa Biblia,
de la Biblia.
to bring perfect faith,
kuleta imani kamilifu,
Traer fe perfecta.
to break the powers of darkness,
kuvunja nguvu za giza,
Poderes de tinieblas para
to liberate,
kuweka huru
liberar,
seal away.
na kutia muhuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Lift the church up
para elevar a la iglesia arriba
Kuinua kanisa juu.
in the power of God.
Haleluya!
en el poder de Dios.
Katika nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, God is the same.
Dios es el mismo.
Oh, Mungu ni yule yule.
He's the same this morning.
Yaani yule yule asubuhi ya leo,
He sure he was the same last night.
Mañana.
kama ilivyokuwa usiku uliopita.
Mostrado anoche, Él era el mismo.
That God is among us.
Kama Mungu yuko miongoni mwetu,
Está entre nosotros.
That God gathered us together
kwa Mungu amekutukusanya pamoja
Dios nos ha juntado aquí.
in this late hour.
katika saa iliyochelewa hii.
Tarde.
What is this?
Ni hii ni nini?
It's the same angel following the message of the prophet,
Ni malaika yule yule akifuatilia ujumbe wa nabii,
Siguiendo el mensaje del profeta.
the Spirit and the bride.
Roho na bibi harusi.
La novia.
Hallelujah.
Haleluya!
To speak to us,
Aleluya. Para hablar con nosotros.
Kutunenea,
to get us ready for a great mighty battle.
Para
kutuandaa tayari kwa ajili ya vita ile kuu.
batalla.
Amen.
Amina.
Because I'm taking this little inspiration
Kwa sababu nachukua uvuvio huu kidogo
Este pequeñito inspiración
out of the greatest battle ever fought.
de la batalla jamás grande, jamás peleado.
kutoka kwenye ujumbe wa vita vikuu sana vilivyowahi kupiganwa.
But it might be the greatest battle ever fought.
Tukubali alihubiri vita vikuu sana vilivyowahi kupiganwa.
Predicó hermano Branham, la batalla más grande jamás peleado.
Then he preached God versus Satan.
Ndipo akahubiri Mungu dhidi ya Shetani,
Entonces predicó Dios contra Satanás.
Wisdom versus faith.
Predicó sabiduría contra fe.
hekima dhidi ya imani.
Amen. He preached put on the whole armor of God.
Amina. Vaa silaha zote za Mungu.
Toda la armadura del Dios.
He preached the contest.
Predicó él la concursa.
Akahubiri lile shindano.
Amen. Amen. But he didn't stop there.
Amina. Hakukomea hapo,
Él no ha detenido allá con la contienda.
He preached victory day.
akahubiri siku ya ushindi.
Predicó él el día de victoria.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Because there's some people
Kwa sababu kuna watu baadhi
Pueblo
that will overcome
ambao watashinda
que va a vencer
in this hour.
katika saa hii.
esta hora.
He saw the church
Aliona kanisa
Él había visto la iglesia
with the blood
ikiwa na damu
con la sangre en su
on their chest,
katika vifua vyao,
pecho,
marching onward Christian soldiers,
ikipiga hatua, twendeni askari,
marchando firme adelante, soldados cristianos.
and they begin to break the law of
na
Y ellos
gravity,
wakaanza kuvunja nguvu za vitano,
comenzaban a romper la ley de gravedad.
and they will ascend into a higher order.
na wakaanza kupanda juu katika utaratibu wa juu,
Y estaba subiendo en un orden más alto.
And while they was moving up into heavenly places,
na hivyo wakipanda juu katika mahali pa kibinguni,
Y al mover en lugares celestiales,
it was a rapture in faith.
Katika imani ya kunyakuliwa.
Fe del rapto,
The next church was going down into hell.
la otra iglesia estaba descendiendo hacia infierno.
Kwa kanisa jingine ilikuwa ikienda chini kuzimuni.
The wheat was being taken in the garner.
El trigo estaba siendo recogido en el granero.
Ngano ilikuwa inachukuliwa ghalani
And the tares was getting ready to be burned with unquenchable fire.
na magugu yalikuwa yanakusanywa tayari kwa kuchomwa kwa moto usiozimika.
Cizañas estaba aparejándose para ser quemado con fuego que nunca apaga.
Because at harvest time,
Pero porque es tiempo de la siega,
Kwa sababu wakati wa mavuno
I will separate the wheat from the tares.
nitatenganisha magugu na ngano.
separar el trigo de las cizañas.
Satan will have his group,
Satanás tendrá su grupo,
Shetani atakuwa na kundi lake
and Michael will have his group.
na Mikaeli atakuwa na kundi lake.
Miguel tendrá su grupo.
Hallelujah!
Haleluya!
Oh, glory!
Gloria.
Utukufu!
Hallelujah! And the battle that starts in heaven
Haleluya!
La batalla que ha comenzado en cielo
Vile vita vyoanza mbinguni
will end on the earth.
va a terminar en
itaishia duniani hapa,
Armageddon.
tierra, en
Armagedoni.
Hallelujah!
Haleluya!
Glory! And so the prophet,
Utukufu! Hivyo nabii
Así que el profeta
he had been into hell,
amekuwa kuzimu, kule kuzimu
estaba en el infierno,
and he had went up into heaven.
ameshuka na ameenda mbinguni.
también ha subido en cielo.
He said, by the grace of God,
Akasema kwa neema ya Mungu
Gracia de Dios,
I have been in both places.
he estado en dos lugares.
nimekuwa mahali pote pawili.
I see where they go, what takes place down there.
Niliona kinachotukia kule chini
Yo puedo ver lo que toma lugar hacia abajo
And I see what is up there.
y puedo ver lo que está arriba.
na niliona kinachotukia kule juu.
I say, on earth here,
Hapa dunia, akasema hapa duniani,
En la tierra aquí,
above here is angels.
arriba son ángeles,
hapa juu ni malaika.
Below there is demons.
Kwa sababu huko chini kuna mapepo.
abajo son demonios allá.
And here we are.
Na hapa tuko hapa.
Y aquí estamos,
A little higher
Juu kidogo hapo
un poco más alto es
is where God is.
ni ambapo Mungu alipo.
donde está Dios.
And a little lower down
Na huko chini kidogo
Y un poco más abajo,
is where Satan's throne is.
ni wakati kiti cha enzi cha shetani kilipo.
ahí es donde está el trono de Satanás.
And we who walk on this earth,
Na sisi tunatembea hapa duniani hapa,
En la tierra,
like I have been saying,
kama nilivyokuwa nikisema,
como yo estaba diciendo,
we have grown a little old, some of us.
algunos de nosotros ha envejecido,
wengine tumekuwa wazee kidogo baadhi yetu,
But you who are toddlers have also grown up.
pero ustedes que eran niñitos también ha crecido.
lakini ninyi pia ambao mlikuwa watoto mmekuwa sasa hivi.
Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. And here we are together,
Na hapa tuko pamoja
Y aquí estamos juntos,
facing this great battle.
tukiwa tunakabili vita hivi vikuu sana.
enfrentando esta gran batalla.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu.
Glory be to God.
Gloria a Dios.
And the word
Na neno
La palabra
that we met
ambalo tulikutana nalo
que hemos encontrado
has been made more real to us.
limefanyika dhahiri zaidi kwetu.
sido hecho más real para nosotros.
Amen.
Amina.
That when you look upon your pastors,
Unapoangalia wachungaji wenu
Cuando mira a sus pastores,
it's like the prophet said Timothy looking on Paul.
ni kama vile nabii alivyosema Timotheo akimwangalia Paulo,
es como profeta Timoteo observando a Pablo.
He had fought battles.
ndipo akapigana vita,
Él ha luchado batallas.
He said, I bear in my body the marks of Jesus Christ.
Dijo él, yo llevo en mi cuerpo las heridas de Jesucristo.
akasema nimevaa mwilini mwangu chapa za Yesu.
He talked about his rejection.
Él habló sobre cómo fue rechazado,
Alizungumzia kuhusu kukataliwa kwake,
He talked about his persecution.
cómo fue perseguido.
akazungumzia mateso yake,
He talked about him being hated and rejected.
Hablaba cómo él fue aborrecido, rechazado.
alizungumzia kuhusu yeye kukataliwa na kuchukiwa,
He talked about the one coat he had.
akazungumzia kuhusu koti moja aliyokuwa nalo
Hablaba él sobre una sola chaqueta que tenía él.
And it was getting cold down in the prison.
Estaba llegando a ser muy frío en su cárcel.
na ilivyokuwa baridi sana kule gerezani.
He said, bring the coat for me.
Dijo él, tráigame esa chaqueta por mí.
Akasema niletee koti lile moja kwa langu.
And all they have is down here little worldly magazines.
Y todo lo que tenía ellos era revistas.
Akasema huku chini walicho nacho tu ni na nini, magazeti ya kidunia.
Bring the parchments, the scriptures to me.
Hebu niletee vile vitabu hasa vya ngozi vile kwangu.
Traía los pergaminos, las escrituras para mí.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So here he was.
Kwa hapa alikuwa hapo
Aquí estaba él.
And Timothy with reverence.
Y con reverencia.
na Timotheo kwa uchaji
He said, this is the wise master builder.
Él, eso es el constructor sabio.
akasema huyu ni mjenzi mkuu mwenye busara,
This is the angel of God.
huyu ni malaika wa Bwana.
Es ángel de Dios en la tierra.
Hallelujah.
Haleluya.
They understood.
Ellos habían entendido.
Walielewa
This was the head planter.
huyu alikuwa ni mpandaji mkuu, mpanzi mkuu.
Eso era el jefe plantador.
Like those ministers who had revelation.
Kama wale wahudumu waliokuwa na ufunuo
Esos que tenían revelación.
They knew Brother Branham was different.
walijua ndugu Branham alikuwa tofauti.
Hermano, era diferente.
Hallelujah.
Haleluya.
The seeds that he was planting.
Zile mbegu alizokuwa akipanda,
Que él estaba sembrando.
The principles that he was teaching.
zile kanuni alizokuwa akifundisha.
Dios que enseñaba, hermano Branham.
Haleluya.
Teaching the church about demonology,
Enseñando a la iglesia sobre demonología,
Akiwafundisha kanisa kuhusu elimu juu ya pepo,
about gifts and offices,
sobre dones
akizungumzia kuhusu vipawa na ofisi mbalimbali, akizungumzia kuhusu huduma za malaika.
about the ministry of angels.
de ángeles,
Hallelujah!
Haleluya!
About our name written in heaven.
Akizungumzia majina yetu kuandikwa mbinguni
nombre escrito en cielo.
Just like Jesus.
kama tu Yesu.
La misma manera Jesús,
Jesus was sowing for a church
Él estaba sembrando para una iglesia,
Yesu alikuwa akipanda kwa ajili ya kanisa,
because Jesus knew
kwa sababu Yesu alijua
the Spirit was bottled up in him.
kwamba Roho Mungu alikuwa amemvika, amemvaa yeye,
el Espíritu fue embotellado en él.
But the plan of God for the age,
lakini mpango wa Mungu kwa ajili ya kizazi kile,
Pero el plan de Dios para la edad,
God had to take the Spirit out of him
ilibidi Mungu atomchukue roho kutoka kwake
Dios tenía que sacar el espíritu de él,
and divide it up
na kuigawanya
lo divide.
into these who believe his message,
na kwa hawa ambao wanaamini ujumbe.
Que creían a su mensaje.
and then send out a Philip,
Na ndio amtume Filipo,
Dio un Felipe,
send out a Paul, send out a John and a Andrew.
amtume Paulo, Apolo, amtume Yohana na Andrea.
dio Andrés,
Hallelujah! Send out a Peter.
Haleluya! Amtume Petro.
dio un Pedro.
Hallelujah! He knew that there was, he said, the works I do shall you do also.
Haleluya! Akasema kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya,
Él dijo, las obras que yo hago, ustedes harán también.
Because I live, you shall live also.
na kwa sababu naishi ninyi pia mtaishi.
Porque yo vivo, ustedes vivirán también.
Hallelujah!
Haleluya!
He said, you all will take the message in places I never went.
Dijo que ustedes van a llevar el mensaje a lugares que nunca he visitado.
Na akasema ninyi mtachukua ujumbe katika mahali ambapo sijawahi kufika. Haleluya!
Because Jesus just preached around Palestine.
Kwa sababu Yesu alihubiri pale Palestina,
Jesús solamente ha predicado alrededor palestino.
But he said, when the Holy Ghost come upon you,
akasema kila Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu
Pero dijo cuando venga el Espíritu Santo sobre ti,
you shall be witnesses of me.
mtakuwa mashahidi wangu.
testigos de mí.
Hallelujah.
Haleluya!
First in Jerusalem and Judea,
Kwanza Yerusalemu na Yudea,
Jerusalén y Judea, en
in Samaria,
na ndipo
Samaria,
to the uttermost part of the world.
Samaria, na katika kona za nchi.
hasta la última parte del mundo.
This will end up quite in Arica.
Esto va a terminar hacia arriba en Arica.
Lazima hii tena mpaka kule Arika.
He was seeing this meeting.
Alikuwa anaona mikutano hii.
Viendo esa reunión.
Why is he here?
¿Por qué él está aquí?
Kwa nini yuko hapa?
He knew about this meeting.
Él sabía antes de esa reunión.
Alijua kuhusu mikutano hii.
He the one planned the meeting.
Yeye ndiye alipangilia mikutano hii.
Él es el uno que ha planificado la reunión.
He made a way for you to come.
Hizo él un camino para que ustedes vengan.
Alifanya njia kwa ajili ya wewe kuja hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory.
Gloria.
Utukufu!
When the devil tried to stop you,
Na wakati shetani anajaribu kukuzuia hapa,
Diablo trataba de detenerte.
he opened a way
Dios abrió un
alifungua njia
because he needed you here.
camino.
kwa sababu alikuhitaji wewe hapa.
Él lo necesitaba aquí.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya! Haleluya!
Oh, thank you, Lord.
Gracias, Señor.
Huyu Mungu ashukuriwe.
Aren't you glad you're here?
Je, hauna uko furaha uko hapa?
Do you believe God had you here?
Je, unaamini Mungu alikuleta wewe hapa?
Dios te tiene aquí.
That's right.
Hiyo ni sawa.
Oh, blessed be his name.
Oh, jina lake libarikiwe.
Bendito su nombre.
My,
Jamani,
I was thinking, watching the Holy Spirit
nilikuwa nawazia nikimwangalia Roho Mtakatifu
Santo en su
and his servant
na ndani mtumishi wake
riding that white horse of the word,
akiwa ni mpanda farasi wa neno yule,
cabalgando caballo blanco de la palabra.
like Revelation 19.
kama Ufunuo 19,
19.
A big horse
Un caballo grande.
farasi mkubwa
in this place last night.
katika mahali hapa usiku uliopita,
Noche.
The place shook.
na mahali palitikiswa.
Sacudió el lugar.
Hallelujah. And the voice thundered out.
Haleluya! Na sauti ilinguruma,
Y mientras la voz estaba tronando,
And faith began to rise in our heart.
na imani ikaanza kuinuka mioyoni mwetu.
estaba elevar en nuestros corazones.
Hallelujah.
Haleluya!
See that big double trail bonnet?
Al ver ese gran
Ukumuona ile boneti kubwa ya
pedazo para la cabeza del jefe.
Amen.
amina, utukufu,
Glory. Like a big Texas Ranger.
Y ese grande guardabosques de Tejan,
yule farasi mkubwa wa Texas Ranger,
That anointing was so strong.
ule upako ulikuwa na nguvu sana.
fuerte,
When we went by the school to eat after the service,
Tulivyoenda kula pale shuleni baada ya ibada,
comer después del culto,
our brother from Colombia
nuestro hermano de Colombia
ndugu yetu kutoka Colombia
began to feel like a Westerner.
comenzaba a sentir como un vaquero.
akaanza kujisikia kama mtu wa magharibi,
He started to begin to draw with the minister of Trinidad.
Estaba parado y comenzaba a despertar con el ministro de Trinidad.
akaanza kuenda kama wale huduma kutoka kwa Trinidad.
I now understanding what was going on.
Ahora puedo entender lo que estaba ocurriendo,
Sasa ndio naelewa kile kinachotukia.
Because all that chief authority.
porque sobre todo ese jefe, autoridad,
Ni kwa sababu yule mwenye hekima mkuu
Oh, Brother Branham.
diciendo, oh, Hermano Branham,
On that big horse.
Anasema ndugu Branham, yule farasi mkubwa.
And he was dressed like a Texas Ranger.
Anasema alikuwa amevaa kama
como un guardabosques
Big Indian chief.
wale makauboy wale watu wa Texas, kama chifu wa Kihindi.
y un gran jefe de indiano, indígena.
When I saw those from Bolivia this morning,
Anasema nilivyoona wale wa Bolivia asubuhi ya leo
Cuando he visto ellos de Bolivia esta mañana,
from El Alto,
waliotoka El Alto kule juu
high up.
muy arriba,
kabisa.
Amen. Isn't that wonderful?
Amina.
no es maravilloso.
Je, hiyo si ajabu?
In the natural world,
Katika hali ya kawaida duniani hapa,
the big Argentinians
Los grandes
wale wa Argentina wakubwa
under Diego Maradona, the football god,
chini ya yule Diego Maradona, mungu wa mpira wa miguu,
bajo su Dios, Diego Maradona, Dios de fútbol,
they went up to El Alto.
ellos han subido a El Alto.
walienda El Alto,
They went to La Paz.
wakaenda kule La Paz,
Ellos fueron a La Paz.
And the Argentinians get 6.
Y los de Argentina recibió 6 goles.
na Argentina wakapata 6.
But look at them together.
Lakini angalia wako hapa pamoja,
Argentina and Bolivia.
Argentina y
Bolivia
They're happy.
Bolivia
wana furaha, wana furaha
They're rejoicing together.
regocijando juntos,
pamoja,
Because here they are one.
porque aquí ellos son uno.
kwa sababu hapa wako mmoja.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya!
We on the same side here.
Tu katika upande mmoja hapa.
Estamos en el mismo equipo aquí.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So when I saw the saints from Bolivia,
Kwa nilivyoona takatifu kutoka Bolivia,
Así que al ver los santos de Bolivia,
all of this is inspiration.
todo eso es inspiración.
yote ni uvuvio.
It's like how the prophets of the church marching, moving.
En la misma manera que veo la iglesia marchando,
Nasema kuna jinsi ambavyo kama nabii alivyosema kwamba walikuwa wakipiga hatua
I see Brother Lino with his group.
al ver al hermano Lino con su grupo,
nikaona ndugu Lina na kundi lake.
Go on the message. You see how
Nenda katika ujumbe.
Dios en el mensaje está viniendo ahora mismo a mí.
Christ is revealing his own word.
Kristo afunuliwa katika neno lake mwenyewe.
Cristo es revelado en su propia palabra.
But I'm talking about them leaders with the churches.
Ndugu Branham anazungumza kuhusu wale viongozi wa makanisa yao
Hermano Branham hablaba de los líderes de las iglesias
And the people's behind them.
na watu walikuwa nyuma yao wakitembea
And they were going.
siguiéndolos.
na walikuwa wakienda.
Y ellos estaban siguiendo.
I was in the back and I was seeing on the monitor.
Yo estaba allá atrás viendo en la pantalla.
Nilikuwa kule nyuma nikiangalia kwenye ile sehemu ya kuangalizia,
I paused and I look at it.
Y me quedé detenido para observarlo.
nikaangalia wakiingia,
I said, that is nice.
nikasema hiyo ni ya kipekee, ni nzuri,
Es muy lindo.
What does it mean?
inamaanisha nini?
Eso.
But preaching here now.
Lakini kuna ubiri sasa hapa
Pero al
It's coming to me.
está viniendo a mí.
na inakuja sasa kwangu,
Like I've seen that before.
Es como ya he visto este en algún lugar.
ni kama vile nimeshaikuona hiyo hapo kabla.
Hallelujah.
Haleluya, kuna kitu fulani
Something is happening.
Algo está tomando lugar.
kinatukia. Amen,
Glory.
Gloria.
utukufu.
So I was thinking,
Así que estaba pensando yo.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwazia
the Beatles young people meeting.
La reunión elegido
hii mikutano ya vijana, walisema hii mikutano ya vijana.
What would you say to young people?
Je, ungewezaje kusema kwa vijana?
puedo ver a los jóvenes.
And this has struck me.
Na hii ikanigusa sana.
Eso me golpeó.
What would an Israeli general
Que
Je, ni vipi Israeli, jenerali wa Kiisraeli
un general de Israel,
who was in the Holocaust,
quien estaba en el holocausto,
ambaye alikuwa kule kwenye maangamizi ya Israeli,
who has come back to the promised land,
sasa amerejea katika nchi ya ahadi.
quien ha regresado en su tierra prometida,
he and many of them old warriors,
él sus ancianos guerreros,
Sasa yeye pamoja na wale mashujaa wa kale
they come back to the homeland,
wamerejea nchi yao ya ahadi,
su hogar,
coming from all nations,
wametoka katika mataifa mbalimbali yote wanarudi nchi ya Israeli,
and they begin to live waiting to see the Messiah.
y comenzaba a vivir esperando el Mesías.
na wakasema wako pale kwa ajili ya kumuona Masihi.
But when they look around Jerusalem,
Lakini walivyoangalia Yerusalemu pale,
Mirar alrededor Jerusalén, el templo
the temple is still in ruins.
bado hekalu liko katika vipande vipande,
todavía destruido en escombros,
And Jerusalem is the number one city in the world for gay pride.
y Jerusalén en todo el mundo es número uno para el orgullo de los homosexuales.
na Yerusalemu ni mji wa kwanza duniani kwa ajili ya wale watu wa jinsia moja, watu wa gay.
Amen. And then I'm thinking about these generals.
Amen. Na ndio nawazia hawa majenerali hawa
Generales.
And they look around and see Iran arming themselves with nuclear power.
majemedari, na wakaangalia kuzunguka wakaona Irani wanajitengenezea nguvu za nyuklia,
Y ellos están mirando alrededor, viendo Irán armándose con poderes nucleares,
And a president who is determined to wipe them off the map.
con un presidente determinado a borrarlos del mapa.
na rais ambaye ameamua kuwaondosha wote katika ramani ya dunia,
And a president of the United States,
na rais wa Marekani
Y un presidente en los Estados Unidos, un
a Muslim,
ambaye ni Muislamu,
musulmán,
amen, who is befriending the Arab world.
amina,
quien está llegando a ser amigos con el mundo De árabes
ambaye ana urafiki na dunia ya Waarabu.
And the Pope in the Vatican
y la Papa en el Vaticano
Na Papa kule Vatican
calling for the division of Jerusalem.
llamando para dividir Jerusalén
akiita kugawanyika kwa Yerusalemu,
And suicide bombers everywhere.
y bombarderos de suicidas en todas partes.
na wale wa kujilipua, kujitolea muhanga wakipiga kila mahali.
Amen.
Amén.
Amina.
Yeah, well, the Israelis is 4 years old
Y no importa para ellos si los israelitos solamente tienen 4 años
Ukiangalia Israeli iko ni changa, miaka kama 4 tu hivi
or 90 years old.
au miaka 90.
o 90 años, no importa.
These suicide bombers
Esos bombarderos suicidas
Hawa watu wa muhanga wa kujilipua
want to kill as much as they want.
wanataka kuua kiwango wanachotaka, wanachoweza.
quieren matar lo mucho que puede hacer.
What would a general tell them young people?
Sasa je, yule jemedari wa Kiisraeli angewaambiaje vijana, watu vijana kule
General a allá. En Israel,
The little boy have a little lunch kit.
Israeli?
un niñito tiene su caja con su almuerzo,
Angesema tuwe na chakula kidogo,
He waves goodbye to his mama and climb up in the school bus.
señala adiós mamá y sube en el autobús para la escuela.
ambaye kama ni kijana mdogo anampungia mama yake, anaingia kwenye basi ya shule.
Él ha dejado su cuartito en su casa.
He lived in a house with a secret compartment.
Anaishi nyumbani wakiwa na chumba kidogo kasiri,
Vive en una casa con un cuarto secreto.
In case them missiles, Scud missiles and different things strike the country.
En vez de esos misiles golpear su país,
ili kwamba ikitokea kwamba yeye mabomu yakaanguka pale nchini pale,
They can run in this room and put on the gas mask.
waweze kukimbia huko kwenye hicho chumba na kuvaa maski.
ellos pueden correr en esa habitación secreta y ponga la máscara para el gas.
He sits in the bus.
Él está sentado en el autobús.
Anaketi kwenye basi
And he's trained and educated from small.
na amejifunza tangu watoto wadogo,
Él está bien enseñado desde era pequeño
That over 150 million Arabs around them has a vow to destroy Israel.
que hay 50 billones de árabes alrededor que tienen juramento para destruirlos.
na kwamba katika zaidi ya watu 150 wa wale wamezunguka Israeli wanataka kuharibu kila mmoja wao,
When you listen to his father and his mother and them,
Al escuchar
wakiwa nasikiza baba yao na mama yao wakizungumza nao.
most of the time they're talking about war and security.
la mayoría del tiempo ellos hablaban sobre guerra y seguridad,
Wakati wote mwingi wanazungumza kuhusu vita na usalama,
Because there's a people conscious.
porque hay una gente allá consciente.
kwa sababu watu wanatambua.
What do you think about the bride?
¿Qué piensa
Vipi unawazia kuhusu bibi harusi sasa?
The Israel of God.
El Israel de Dios.
Israeli wa Mungu.
And we had one
Na tumekuwa na moja
Y hemos tenido uno
who have told us
ambaye ametuambia
que nos ha dicho:
all hell is against this truth.
kwamba kuzimu yote iko dhidi ya kweli hii.
todo infierno es contra esa verdad.
Amen.
Amina.
And who have told us,
Na ambaye ametuambia
Y habían dicho a nosotros, después
after I am gone,
baada ya mimi kuondoka
yo salga, ustedes van a
you will find out
mtagundua
averiguar,
they will close you down one of these days.
ellos van a cerrarlos uno de esos días.
watawafungia mojawapo ya siku hizi.
But don't be afraid.
Lakini msiogope,
Pero no temáis
When it get dark and gloomy,
cuando llega a ser oscuro,
itakuwa giza na utusitusi.
there's a man here that can turn on the light.
Yuko mtu hapa anaweza kuiwasha taa.
hombre aquí que puede encender la luz.
Amen.
Hallelujah!
Haleluya.
He's forewarning us
Él estaba advirtiéndonos de antemano,
Alikuwa kituonya kimbele
by revealing to us the prophetic message.
a través revelando para nosotros el mensaje profético.
kwa kutufungulia sisi ule ujumbe wa kinabii.
He tells us
Nos dice
Alituambia
that all denominations,
kwa madhehebu yote
denominaciones, ellos van a
they will come in a union.
watakuja kwa umoja,
entrar en unión
They'll come against us.
watakuja kinyume chetu,
contra nosotros.
Just like them Jews.
En la misma manera, los
kama tu wale Wayahudi.
It's seen more and more every day.
judíos está bien cada
Tumeona wao kila siku zaidi na zaidi.
They don't have no friends in this world.
ellos no tienen amigos en este mundo.
Hawana marafiki sana dunia hii, dunia hapa.
Amen.
Amén.
Amina.
They are seen now, they are being used as political pawns.
Ellos están viendo que ellos están siendo usados como objetivos de políticas.
Wanajua kama wanatumika tu kama vitufe vya kisiasa tu.
They have to look up.
Inabidi waangalie juu.
Ellos tienen que mirar arriba.
But the scriptures
Lakini maandiko
Pero las escrituras, no, ellos
tells them
yanawaambia
dicen a ellos, todas las
all nations will come against them.
kwa mataifa yote yatakuja kinyume chenu.
naciones van a venir contra ellos.
Hallelujah! Hallelujah. And the Messiah will appear
Haleluya.
Y su Mesías va a aparecer
Na ndipo atatokea
to fight for them.
para pelear por ellos.
kupigana nao, kupigana kwa ajili yao.
Amen. Amen. They can read those things in the Bible.
Tunasoma mambo hayo kwenye Biblia,
Ellos pueden leer eso en la Biblia.
And they believe their prophet.
na wanaamini manabii wao,
Ellos creían a sus profetas,
Because the Bible was given to them first.
porque primeramente fue dado la Biblia para ellos.
kwa sababu Biblia ilipeanwa kwao kwanza.
It was the Hebrew prophets
Ilikuwa ni na manabii wa Kiebrania
Eran los profetas hebreos
that brought the word to them.
ambao walioleta neno kwao.
que han traído la palabra para ellos.
So I begin to think,
Así que estaba pensando,
Kwa hiyo nikaanza kuwazia
if we can listen to conversations
si podemos escuchar en conversaciones
kama tungeweza kusikia majadiliano
that takes place in Jewish homes,
que toman lugar en las casas de los
na mazungumzo ambayo yanatokea katika nyumba za Kiyahudi
Jews
judíos conscientes,
who know the boundaries of the inheritance,
quienes entienden las fronteras de su herencia.
ambao wanajua mipaka ya urithi wao,
who know Jerusalem is the city of the great king,
wanajua kwamba Yerusalemu ni mji wa mfalme wao mkuu,
Entienden, Jerusalén es la ciudad del gran rey.
who know the great prophets and the great kings,
Quien sabe los grandes profetas y reyes
ambao wanajua manabii wakubwa na wafalme wakubwa
amen, that walk the land,
que caminaba en la tierra,
ambao walitembea katika ile nchi,
who hold on to their history,
quien agarra su historia,
ambao wanashikilia katika historia yao,
who come out of the ashes of the Holocaust,
ambao wanatoka kwenye majivu ya maangamizi makubwa yale,
quien ha surgido de las cenizas del holocausto,
and they went back and fought the British
na wakarejea na kupigana na Waingereza.
regresando y peleando contra Inglaterra
until the British had to leave.
Ikabidi Waingereza waache.
hasta que ellos tenían que salir.
Hallelujah. Hallelujah. And today, the things that Israel have done,
Haleluya! Na leo hii mambo ambayo Israeli imefanya,
Las cosas que habían hecho Israel,
even right here in this recent crisis in Haiti,
hata katika mgogoro huu uliotokea juzi juzi hapa Haiti,
aún en esa crisis en Haití, recientemente,
the whole world could see.
dunia yote ingeweza kuona.
todo el mundo puede ver.
They're moving there so quickly,
Walienda pale haraka
Ellos habían llegado allá tan rápidamente,
coming from way from Palestine.
viniendo desde allá muy lejos de Palestino,
wakitoka kule mbali Palestina,
They land amidst all that rubble.
ha aterrizado entre todos los escumbres.
wakafika pale tu wakatua.
And in a couple of days, that hospital set up with operations taking place.
Wakafika pale katika siku chache tu wameshaka hospitali pale na wanaanza kuhudumia watu.
Ya tenía hospitales establecidos en lugares.
The U.S. already had about 10,000 forces,
Na Marekani ikawa tayari na majeshi kama 10,000 hivi.
Estados Unidos ya tenía 10,000 fuerzas allá.
had control of the airport,
Tenía control aeropuerto,
Wakawa wametawala nani uwanja wa ndege.
trying to bring a floating hospital,
Na watu wakienda kwenye hospitali
tratando de traer un hospital flotante.
had the big battleships,
Tenía sus buques flotantes tan grandes,
na meli ya kivita,
and hadn't done nothing in comparison
pero todavía no habían hecho nada al comparar
na hawajafanya cha kulinganisha chochote kulingana
to the few Israelis that got in there.
a los poquito cantidad de israelíes quien ha entrado,
kwa Waisraeli wachache ambao walikuwa wamefika pale,
Because all of their things
porque todas las cosas de ellos
kwa sababu mambo yao yote
is designed for that kind of environment.
son diseñados de ambiente.
yameundwa maalum kwa ajili ya mazingira kama hayo. Haleluya.
There was in war from ever since.
Ellos estaban guerrando desde mucho tiempo ahora.
Wamekuwa vitani tangu enzi hizo.
Abraham fought wars.
Abraham luchaba en batallas,
Abrahamu alipigana vita.
Melchizedek was directing him.
Melkizedeki alikuwa akimuongoza
estaba dirigiéndolo.
And he slaughtered 5 kings in the army
na akawapiga wafalme watano
Él ha inmolado 5 reyes con sus ejércitos,
with 318 trained soldiers.
con 318 soldados bien entrenados.
akiwa na askari wajifunza 318.
Moses,
Moisés
Musa
the whole Egyptian army in the Red Sea.
ha jugado todo el ejército de Egipto en el Mar Rojo.
alirusha bahari yote ya Shamu kwenye
Joshua and David
hii ya Kimisri yote kwenye bahari ya Shamu.
Josué y David
Yoshua
routed the Philistines and the Canaanites.
estaba luchando contra filistenos y cananitos.
aliwafukuza Wafilisti na Wakanani.
Amen.
Amén.
Amina.
War was in these people's genes.
Guerra existía en los genes de esa gente.
Vita vilikuwa katika chembe za uhai za hao watu,
And the wars wasn't just physical wars.
Y sus guerras no solamente era física,
na vita vyao vilikuwa vita tu vya kawaida,
Because Abraham said, I lift my hand to Melchizedek,
kwa sababu Abrahamu akasema, nainua mkono wangu kwa Melkizedeki,
porque dijo Abraham, he elevado mi mano hacia Melquisedec,
El Elyon, the possessor of heaven and earth.
yule miliki wa mbingu na nchi.
el Elión, el poseedor de cielo y tierra.
Hallelujah.
Haleluya!
He received bread and wine
Él ha recibido pan y
Akapokea mkate na divai wakati vita
after the battle was over.
después de haber terminado la batalla.
vilivyokuwa vimekoma,
And the battle was with a real objective:
Y la batalla tenía un objetivo genuino
na vita havikuwa ndio lengo lake halisi.
to deliver his lost, fallen, captive brother
para liberar sus hermanos perdidos, cautivado allá,
Ilikuwa lengo ni kumkomboa ndugu yake aliyeanguka na kupotea
and bring him back with all his possessions.
na kumrejesha na urithi wake wote na mali zake zote.
trayéndolo aquí de nuevo con todas sus posesiones.
Moses' war
La guerra de
Vita vya Musa
with the Egyptian army
Moisés estaba guerrando con el ejército de
na majeshi ya Misri
was to liberate the people
Egipto, con propósito para liberar a la
ilikuwa ni kuwakomboa watu
that Pharaoh wanted to take back in slavery.
gente.
ambao Farao alikuwa amekusudia kuwarejesha kwenye utumwa.
Faraón desea llevar de nuevo en servidumbre.
Joshua war
Vita vya Yoshua
La guerra de Josué
was giving the people back their possessions
estaba dando de nuevo a la gente posesiones
ilikuwa ni kuwapa watu miliki zao za asili
that God had given to their father Abraham.
ambao Mungu akamwapa baba yake Ibrahimu.
Dios ha entregado a su padre Abraham.
Hallelujah.
Haleluya!
David
La guerra de David
Vita vya Daudi
was to bring peace in the land
iba para traer paz en la tierra,
ilikuwa ni kuleta amani nchini
so the temple of God could be built
ili hekalu la Mungu lingeweza kujengwa
que el templo de Dios podía ser edificado
and the great king could fill the house with his glory
na mfalme mkuu angeweza kujaza nyumba yote ya utukufu
podía llenar la casa con su gloria,
and bring in a golden age under David's son.
na kuleta kizazi cha dhahabu
edad dorado bajo el hijo de David.
kupitia mwanaye,
Joshua stopped the sun by the spoken word.
ambaye angeweza kufanya kwa neno lililonenwa, akusimamisha jua kwa neno
Josué ha detenido el sol a través de la palabra hablada.
The wars wasn't just physical wars.
lililonenwa.
Sus guerras no eran solamente
Vita vilikuwa vita tu vya kawaida vya kupigana tu.
God dropped down to Joshua.
Mungu alishuka kwa Yoshua,
a Joshua,
The same one who gave Abraham bread and wine.
el mismo que han dado pan y vino a Abraham,
yule yule aliyempa Abrahamu mkate na divai,
The same one tell Abraham, circumcise your house.
yule aliyemwambia Ibrahimu kwamba tahiri nyumba yako yote,
el mismo que han dicho a Abraham, circuncidad toda la casa,
The same one tell Joshua, circumcise your church.
el mismo dijo a Josué, circuncidad
yule yule ndiye akamwambia Yoshua kwamba tahiri kanisa lako, kwa mimi nimeshuka chini kama
I am come down as the captain.
como el
jemedari, tunaenda
We are going into battle.
vamos para matar,
vitani.
Hallelujah.
batallar.
Haleluya!
What a time, friends.
¡Qué tiempo, amigos!
Ilikuwa ni wakati gani marafiki?
I am saying that to show you
Estoy diciéndolo para
Nasema hilo kuwaonesha
our war
mostrarles nuestra guerra
vita vyote
is with an objective.
es
vina lengo na madhumuni.
Not to take back a little part of Canaan land.
Sio tu kuchukua sehemu fulani ya nchi ya Kanani,
tomar un pedazo de la tierra de Canaán,
Take back the earth that Adam was God over.
para tomar de nuevo la tierra en que Adán gobernaba,
ni kuchukua nchi ambayo Adamu alikuwa Mungu kwayo,
The earth that was to be filled with the sons of God.
la tierra que iba a ser llenada con hijos de Dios.
nchi ambayo ilibidi ijae wana na binti za Mungu.
When God gave Adam the commission,
Hapo Mungu alimpatia agizo Adamu,
Dio Dios la comisión a Adán,
saying, multiply and replenish the earth.
akasema basi ongezeka na kuijaza nchi.
diciendo multiplicaos y llenar a la tierra.
We have an objective.
Tenemos un objetivo.
Tunalo lengo,
We are fighting for something.
Estamos luchando por algo.
tunapigana kwa ajili ya kitu fulani.
And I want to show you
Nataka niwaoneshe
Quiero mostrarles
what it takes to be in that army.
kile kinagharimu kuwa kwenye jeshi hilo.
lo que va a tomar para entrar en ese ejército.
And if you don't realize,
Na kama utambui,
Y si no se da cuenta,
just like certain countries,
en la misma manera ciertos países,
kama tu baadhi ya nchi fulani,
when you reach a certain age,
al llegar a cierta edad,
ukifikia umri fulani
you have to enlist in the army.
inabidi ujirejiste jeshini.
tiene que enlistar con el ejército.
In this army,
Katika jeshi hili
En este ejército,
when you come to the age of accountability,
cuando venga la edad de responsabilidad,
ukifikia tu umri wa kuwajibishwa, wa kuwajibika,
as you heard last night,
como ustedes han escuchado anoche,
kama ulivyosikia usiku uliopita,
hallelujah, you have to make a decision.
haleluya, inabidi ufanye maamuzi.
tiene que hacer una decisión.
Amen.
Amina.
You have to have a patriotic spirit.
Inabidi uwe na roho ile
Espíritu patriótico.
ya uzalendo,
Believe in the cause
Usted cree en la causa
kuamini ile
of your people.
de su pueblo.
kusudi watu wako.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
We see our land.
Tunaona nchi yetu,
Podemos ver la tierra nuestra, nuestras
We see our promises.
tunaona ahadi zetu,
promesas.
We see the church and its condition when it started.
Podemos ver la iglesia con su condición cuando ella comenzada.
tunaona kanisa na hali yake pale lilipoanza,
And we see how the white horse
Y podemos ver el caballo blanco y rojo y negro.
na tunaona jinsi mpanda farasi mweupe, farasi wa rangi kijivu,
eat down the church.
Ha comido la iglesia.
wakitafuna kanisa.
But we see the church
Pero podamos ver la iglesia
Lakini tunaona kanisa
in the days of the eagle.
katika siku za tai,
en los días de águila.
When Elijah come,
Cuando venga Elías,
wakati Elia alivyokuja akasema
I will restore
yo voy a restaurar
nitarejesha
all that the palmer worm,
todo lo que ha comido el angosta,
yote ambao nzige, madumadu na
all that the caterpillar.
oruga, saltón, revoltón.
tunutu walikula.
We love the singing.
Amamos las
Na tunapenda uimbaji,
We love the praising.
canciones, alabanza.
tunapenda kusifu.
That's the leaves on the tree.
Esos son hojas en el árbol.
Hayo ni majani katika mti,
The leaves clap their hands.
Los hojas baten las palmas,
matawi yanapiga piga makofi, lakini ile
But the bark
pero la
gome
on the tree
corteza en el árbol,
katika miti
is the doctrine.
ni fundisho.
eso es la doctrina
Amen. That protects the life.
Amina, ambayo inatunza uzima.
para proteger la vida.
And the tree is not just for shade.
Na mti sio kwa ajili ya kivuli tu,
Ese árbol no es para dar sombra.
It can be a barren tree.
No puede ser un árbol estéril.
haiwezi kuwa mti usiozaa.
The fruit has to come back on the tree.
El fruto tiene que regresar en el
Matunda inabidi yarejee kwenye mti.
Hallelujah.
árbol.
Haleluya,
Glory.
Aleluya.
Utukufu.
So it's a great thing
Así que es una cosa grande
Kwa hiyo ni jambo kubwa
in this hour.
en esta hora.
katika saa hii,
And we are fighting
Y estamos
na tunapigana
for the promises
luchando para las promesas,
kwa ajili ya ahadi kuliona
to see the church
para ver la iglesia
kanisa
come back into a supernatural condition.
lirejee kwenye hali zake za kiroho.
regrese en la condición sobrenatural.
Amen.
Amina.
Glory.
Utukufu.
And every church
Y cada iglesia
Na kila kanisa
is really a military base
es realmente un base militar
hakika ni sehemu ya ni sehemu ya kivita,
on the earth.
sobre la tierra.
ni ngome ya kivita.
Hallelujah. And the captain of the Lord hosts,
Hapa ambapo kuna kapteni wa majeshi ya Bwana
Capitán, el príncipe de los ejércitos,
they drop down in the military base
él descendió en los bases militares
ambaye anashuka kwenye ile ngome ya kivita
and they tell the generals,
na wanaambia majemedari,
a los generales,
how is the soldiers coming?
je, maaskari wakoje? Wamejifunza vizuri?
Are they patriotic?
ellos son patrióticos,
Je, wana roho ya uzalendo?
Are they willing to make sacrifices
Wako tayari kujitolea wenyewe
ellos disponibles para hacer sacrificios para la
for the cause?
kwa ajili ya
causa,
Are they cowards?
kusudi hili? Je, wao ni
ellos son cobardes.
What kind of soldiers are they?
waoga? Ni aina gani ya askari tulio nao hapa?
Clase de soldados son ellos.
Paul said, endure hardness as a good soldier.
Pablo dijo permanecer las aflicciones como buen soldado.
Paulo anasema kwamba kustahimili magumu kama askari walio imara.
He said, how do they fight?
¿Cómo pueden ellos luchar?
Anasema ongezea kupigana.
He said, don't fight as one that beat the air.
Dijo él, no lucha como uno que pelea con el aire.
Anasema usipigane kama watu wanaopiga hewa.
The prophet said, train for the knockout punch.
El profeta dijo, ellos han entrenado para la última puñetazo.
Anasema unapigana kwa ajili ya kupiga knockout.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
Oh my.
¿Qué cosa?
Mujamani
He said, how are the soldiers handling temptation?
Y dijo él, ¿cómo están los soldados soportando tentaciones?
anauliza anasema, je, askari wanastahimili vipi majaribu?
Are they accepting bribes from the devil?
Je, wanapokea rushwa kutoka kwa shetani?
¿Acepta paga del diablo?
Amen.
Amina.
The devil giving them all kind of false things
¿Está dando a ellos el diablo toda clase de cosas falsas
Shetani akiwapa kila jambo la uongo uongo tu hivi
to water down their conviction.
para disolver su convicción?
kuweza kunyunyiza katika ule dhamiri zao.
Are they ready to give their life?
Je, wako tayari kutoa maisha yao
Ellos son disponibles para dar su vida,
Like Abraham put down his life
como Abraham ha sometido y metido su vida
kama Abrahamu alivyoweka maisha yake chini
to go after his brother.
kwenda kwa ajili ya ndugu yake?
para seguir perseguir y rescatar su hermano.
Like Jesus laid down his life.
Kama Yesu alivyoweka maisha yake chini,
Jesús ha entregado su vida,
Like Paul laid down his life.
kama Paulo alivyoweka maisha yake chini,
Pablo habían hecho
Like 68 million laid down their life.
kama wale milioni 68 walivyoweka maisha yao chini.
68 millones habían dado a sus vidas.
He said, do they have the same pedigree?
Je, wanayo chapa ile ile?
Tiene la misma sangre.
Amen.
Amina.
What kind of soldiers are they?
Ni aina gani ya askari walioko hao hapa?
Clase de soldados son ellos.
Amen.
Amina.
Glory. Glory. He said the great battle is coming.
Utukufu. Akasema vita kubwa inakuja.
Dijo él, la batalla grande está viniendo.
Lucifer has caused the people to reject the message.
Lusifa amewafanya watu wakatae ujumbe.
Lucifer ha causado a la gente rechazar el mensaje.
Christ is put out of the church.
Kristo ametupwa nje ya kanisa.
Cristo fue echado fuera de la iglesia.
And Lucifer now is exalted in the church.
Y Lucero ahora está exaltado en la iglesia,
Na sasa Lusifa ameinuliwa kanisani.
He's about to be worshipped as God.
Yuko tayari kuabudiwa kama Mungu.
al punto para ser adorado como Dios.
They have drunk the kings of the earth
Habían hecho los reyes de la tierra en borracho
Wamewalevya wafalme wa nchi
and the inhabitants of the earth.
todos, y los habitantes también de la tierra.
na wale wakazi wa nchi,
And they are planning a genocide.
na wanapanga maangamizi makubwa.
Y ellos están planificando genocidio.
Amen.
Amina.
Are they ready?
Je, wako tayari?
¿Son ellos listos?
Are you ready, soldiers?
¿Eres listo, ustedes soldados?
Mko tayari maaskari
In this country,
En este país,
katika nchi hii?
not the geographical country,
no el país de geografía,
Sio nchi hii ya kijiografia.
we are pilgrims and strangers here.
Sisi ni wageni na wapitaji hapa.
somos peregrinos extranjeros aquí.
We seek another country.
Buscamos otro país.
Tunatafuta nchi nyingine.
In that country,
En aquel país,
Katika nchi hiyo,
the Bible in Hebrews 11
Biblia katika Ibrania 11
la Biblia dice en Hebreos 11,
said when they came out of them countries,
akasema walivyokuja katika nchi hizo
cuando ellos habían salido de sus países,
they had no desire to go back.
no tenía el deseo para regresar.
hawakuwa na shauku ya kurejea.
They wandered in sheepskin and goatskins,
Estaba vagando vestido en pieles de animales,
Walitembea katika ngozi na mavazi ya ngozi za mbuzi na kondoo.
dens and caves and in the mountains,
en cuevas, hoyos en las montañas,
Wakaishi kwenye mapango na milima
of whom the world was not worthy.
de lo cual el mundo no era digno.
ambao dunia hii haikustahili kuwa nao.
Out of weakness was made strong.
Desde debilidad, ellos fueron hechos fuertes.
Kutoka kwenye udhaifu walitiwa nguvu.
They refused to bow to the enemy.
Habían rehusado inclinarse al enemigo.
Walikataa kusujudia kwa adui,
Just like Shadrach and Meshach and them.
kama tu Shadraka, Meshaki na wengineo,
Como los hermanos con Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego.
Just like Daniel and them.
Como Daniel y ellos.
kama Danieli na wengineo.
I want to show you.
Nataka niwaoneshe
Quiero mostrarles,
If you are a soldier,
kama ninyi ni askari,
si eres un soldado,
if you're in the army,
kama ninyi mko kwenye jeshi,
si eres en el ejército,
if you really engage in the war.
si realmente está en la batalla luchando.
kama hasa mko ndani ya vita.
A lot of people in the message,
Mucha gente en el mensaje,
Watu wengi kwenye ujumbe,
but very few involved in the war.
lakini ni wachache sana wako ndani ya vita.
pero pocos son involucrados en la guerra.
But in this country,
Pero en ese país,
Lakini katika nchi hii
women is soldiers.
mujeres son soldados,
wanawake ni maaskari, wanaume
Children is soldiers.
niños son soldados,
askari,
The old man is soldiers.
el anciano es soldado,
mzee ni askari, kila mmoja ni
Everybody's a soldier here.
todos son soldados aquí.
askari.
Deborah went out with Barak in the battle.
Débora habían ido con Barak en batalla.
Gabriel aenda na Baraki vitani, Debora aenda Baraki na Baraki vitani, na akachukua
Jael took a hammer and a nail and killed the captain.
Jael habían tomado martillo y clavo para matar el capitán.
msumari na nyundo akampiga kapteni akamuua.
Hallelujah!
Haleluya!
Everyone is a soldier.
Cada uno es soldado.
Kila mtu ni askari hapa,
Because the enemy
kwa sababu adui
Porque el enemigo,
have women
ana
él tiene mujeres
so dedicated to his cause.
wanawake
tan dedicada a su causa.
ambao wamewekwa wakfu kwa shauri lake.
They do a suicide bomber.
Puede llegar a ser un bombardero suicida.
Wengine wamevaa mabomu ya kujilipua,
Nice young girl.
Una jovencita muy bonita
wasichana wa kupendeza, warembo, vijana
Will win a beauty contest.
puede ganar en un concurso de belleza.
wakiwa katika mashindano ya urembo,
And she become conscious
Y ella llegó a ser
na anatambua
of her beauty and
consciente de su belleza
kwamba yeye ni mzuri
trained to use it as a weapon
y ha entrenado cómo usarlo como armadura
na anakusudia kuitumia kama silaha
to get secrets
para obtener secretos
kuweza kupata siri
of the enemy military,
del
kwa majeshi, kwa majeshi ya adui,
ejército del enemigo,
to get her into places,
para meterla en lugares.
kumuingiza mahali fulani fulani,
even willing to detonate the explosive and destroy herself.
Aún ella es disponible a encender y explotar a sí mismo.
hata kufika mahali ambapo wako tayari kujilipua na mabomu yao.
Little children with a knapsack,
Watoto wadogo wakiwa wamevaa
Pequeñitos con sus mochillas,
with a lollipop in the mouth,
vinguo fulani vidogo, wakiwa nakula kitu kidogo
con caramelo en su boca
and a hand grenade in the knapsack.
mdomoni,
y una granada o un explosivo en su mochila.
na lakini wamebeba mabomu kwenye kale
Because in their nation,
kanani kadogo walikobeba,
Porque en sus naciones
they are willing to go to any cost to destroy the enemy.
ellos son disponibles a ir a cualquier cosa para destruir su enemigo.
kwa sababu wamekusudia, wako tayari kwenda katika shauri lolote kushambulia adui, kumpiga adui.
Amen.
Amina. Haleluya.
Whoa, whoa, whoa.
¡Ay, ay, ay!
Ole, ole, ole.
From 1914,
Tangu 1914
Desde el año 14, Guerra
World War I,
vita ya kwanza ya
Mundial
to
dunia
1,
1918,
hadi 1918
hasta 1918.
then Great Depression coming.
ndipo mdororo mkubwa ukaja wa uchumi.
Entonces ha entrado grandes depresiones.
People with food stamp and standing in lines for soup.
Watu wakiwa na stampu za vyakula wamekaa kwenye mstari kungoja chakula.
Había gente con estampillas para comida en líneas para obtener sopa.
15 million.
15 millones.
Milioni 50,
20 million, I think it is.
milioni 15 au milioni 20 hivi.
Oh, pienso es 20 millones.
Spanish flu killed them after the war.
La enfermedad española los ha matado después de la guerra.
Mafua ya Kispanishi yakawaua baada ya vita.
Amen.
Amina.
Then World War II.
Ndipo vita ya pili ya dunia,
Entonces, Guerra Mundial 2, segundo.
And Hitler was taking over the world.
Y Hitler estaba tomando control del mundo.
na Hitler akawa amekaa ulimwengu wote.
War was rising again.
Vita vilikuwa vikiinuka tena.
Guerra estaba brotando de nuevo.
That's right.
Es correcto.
And man, the scientists knew they were getting close to the atomic bomb.
Hiyo ni sawa. Na wanasayansi wakajua kwamba wanakaribia bomu la atomiki.
Y los científicos, hombres, estaba llegando cerca a descubrir la bomba atómica.
And all them women
Y todas las mujeres
Na wale wanawake wote
had to step out into them factories
tenían que entrar en fábricas
ibidi watoke kwenye vile viwanda
and do things
a hacer cosas,
na wafanye mambo
to help make ammunition.
kusaidia kutengeneza bomu, masilaha yale.
ayudando a formar los armamentos.
When you're in the library
Cuando usted en la biblioteca
and you're making CDs and DVDs
y está creando CDs y DVDs
Mkiwa kwenye library pale ukitengeneza CD na DVD
and you're giving out the literature,
y está distribuyendo la literatura,
na unapeana vipeperushi. Haleluya.
what Kind of vision you have?
Unaono gani basi?
Visión tiene usted?
Or when you ask for responsibility around the church,
O cuando es pedido para alguien entrar en responsabilidad en la iglesia.
Au unavyoulizwa kwa ajili ya wajibu kanisani hapa?
you are not the kind of librarian in the public library.
No eres clase de obrero en la biblioteca como ellos en público.
Wewe hauko tu kama mlibrary kule kwenye library ile.
This is the hour of great famine.
Eso es la hora de grande hambre.
Hii ni saa ya njaa kubwa.
And you in the storehouse
Y usted es en el almacén
Na wewe uko katika ghala hapo
with the food
na chakula
con la comida para mantener a
to keep your people alive.
kuhifadhi watu wako hai.
su gente viviendo.
The word is the weapon
La palabra es la arma
Neno ni silaha
that we fight the enemy with.
ambayo utampigana adui kwa kutumia hiyo,
de lo cual luchamos contra el enemigo.
And you are making sure
na unahakikisha
Y ustedes son asegurando puede
it gets out in the places
inafika mahali
llegar en ciertos lugares
where the enemy power is strong.
donde el poder del enemigo es fuerte
ambapo nguvu ya adui ni kubwa,
And soldiers need the word.
y soldados necesitan la palabra.
na maskari wanahitaji hiyo neno,
Soldiers need the ammunition
na maaskari wanahitaji hizo silaha
Ellos necesitan armamentos para luchar
to fight the battle.
kuweza kupigana vita.
en la batalla.
Amen. Amen. When you can understand it right,
Amina. Ukiweza kuelewa sahihi,
Cuando puede entender correctamente,
when you practice in your song,
cuando está practicando la canción,
ukiwa unajifunza wimbo wako,
you're not like the singers in the world.
ustedes no son como cantadores del mundo.
hauimbi tu kama watu duniani huko.
You are releasing an anointing,
Haleluya.
Ustedes son soltando una unción,
Unaachilia upako fulani
going forth in the battle.
ukienda vitani,
saliendo adelante en la batalla.
When you have the prayer meetings,
Cuando tenemos reuniones de oración,
mkiwa na mikutano ya maombi.
hallelujah, you know you can pull down every stronghold of the enemy.
Haleluya. Unajua unaweza kuvuta kila ngome ya adui chini.
ustedes saben, podemos traer abajo cada atadura de enemigo.
So you don't miss service.
Así que ustedes no van a perder
Kwa hiyo haukosi kosi ibada.
You want to be in song practice.
servicio.
Unataka uwe pale ukijifunza,
Desea entrar practicando también.
Because you know that singing
Porque ustedes entienden las canciones.
kwa sababu unajua kule kuimba
creates an atmosphere.
Pueden crear atmósfera.
una mazingira.
When the devil comes in
Cuando entra el
Wakati shetani akiingia
to oppress people,
diablo para oprimir a la gente.
kuwakandamiza watu,
when the soldiers come in,
wakati maaskari wakija
Cuando los soldados entran,
tired, because the taskmasters in Egypt
wakawa wamechoka, kwa sababu wale
porque sus capatazas en Egipto,
wearing them down with much labor.
walikuwa wanawashindilia kule Misri wamewafanyisha kazi nzito.
haciéndolos cansados con muchos labores.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
The musicians begin to play,
Ndipo wanamuziki waanze kucheza nyimbo sasa,
Cuando los músicos comienzan a tocar
and the people all on edge
y la gente está nervioso
na watu wako wamejishikiza kwenye pembe
because of the persecution of the job.
kwa sababu ya mateso katika maeneo hayo.
por parte de sus persecuciones en el trabajo.
The music drives off the evil spirits
En música puede echar fuera espíritus inmundos
Sasa muziki unaondosha hizo roho za kuchoka
and begin to lift them up.
y comienza a elevar a la gente.
na kuanza kuwainua wao juu.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya! Haleluya!
All of these things is weapons God give us.
Todas esas cosas son armaduras que Dios ha dado.
Mambo yote haya ni silaha ambazo Mungu ametupatia.
But when you do not understand the cause,
Pero cuando no entienden la causa,
Lakini kama hauelewi kwa nini unafanya hivyo,
when you don't understand what kind of nation we are,
kama hauelewi ni aina gani ya taifa tulilo nalo,
cuando no entienden la clase de nación somos,
day and night,
usiku na mchana
día y noche
there's enemies
kuna maadui
hay enemigos
trying to destroy us.
wakijaribu kutuharibu.
tratando de destruirnos.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya!
Look at Aaron and Hur.
Observa a Aarón y Hur
Angalia Haruni na mwingine,
When Joshua was fighting the battle,
cuando Josué estaba batallando
wakati Yoshua alikuwa akipigana vita,
and Moses was there,
y Moisés estaba allá
wakati Musa alikuwa pale,
and the minister
y el
mhudumu
was tired,
ministro estaba cansado
akiwa amechoka,
and the church in a struggle,
na kanisa liko katika kuhangaika,
y la iglesia luchando y
and Amalek,
na Amaleki,
Amalek,
amen, represent the flesh,
amina,
él representó la carne,
akiwa akiisha mwili,
was trying to hold down the people.
alikuwa anajaribu kuwashikilia watu, kuwakandamiza.
estaba tratando de agarrar a la gente abajo.
Quickly they recognize,
Mara haraka wakatambua,
Rápidamente ellos habían dado cuenta.
lift up the hands of the ministry.
wakiinua mikono ya huduma.
Eleva las manos del ministerio.
Hallelujah!
Aleluya.
Haleluya!
Because they understood
Kwa sababu walielewa
Que ellos entendían los
the principles
kanuni
principios
of warfare.
za vita.
de haciendo guerra.
Who is them people?
Hao ni watu wa kina nani hao?
¿Quién era esa gente?
They was By a prophet
Fueron llamados afuera a través de un profeta
Ni watu walioitwa kutoka kwa nabii, kwa kutumia nabii ambaye malaika alimnenea
who an angel speak to
con quien hablaba el ángel desde el
out of a pillar of fire
kutoka kwenye nguzo ya moto
pilar de fuego.
and give the prophet two signs
na kumpa nabii ishara mbili
Y habían dado dos señales al profeta para
to confirm his commission.
kuthibitisha agizo lake.
confirmar su comisión.
And then that prophet
Entonces aquel profeta
Na ndipo hao manabii
called them out of the system.
habían llamado los fuera del sistema.
wakawaita kutoka kwenye mfumo,
And that prophet went up in the mountain.
na nabii akaenda mlimani,
Y ese profeta ha subido en la montaña
And God come down in a cloud.
na Mungu akashuka chini katika wingu,
y Dios descendió en nube,
Because God wanted to live among the people.
porque Dios quería vivir entre la gente.
kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuishi miongoni mwa watu.
Is so you understand it?
¿Ustedes entienden de esa manera?
Je, hiyo ni kuweza kuelewa?
Them was the people.
Hao walikuwa watu,
Ellos eran la gente,
I call out people.
watu walioitwa,
una gente llamada afuera,
Not the Egyptians,
sio wa
no los
not the
Misri,
egipcios, no los
Babylonians,
sio wa Babeli,
babilonios, no los de
not the Persians.
sio wa Medi na Wajemi,
Persia, un
A little group
ni kundi dogo
grupito llamado
called out by a prophet
walioitwa kupitia kwa nabii
afuera por un profeta.
that God was teaching them.
ama Mungu alikuwa akiwafundisha,
Dios estaba enseñándolos.
And they were going to the promise.
na walikuwa wakiendea ahadi,
Estaba enviando para la promesa.
And they were fighting.
na walikuwa wakipigana,
Y ellos estaban luchando.
And then they had to cross over in the land
na ibidi wakatize waingie nchi ya ahadi
Entonces tenía ellos de cruzar en la tierra y
and really fight.
na kupigana hasa.
realmente batallar allá.
Amen.
Amén.
Amina. Haleluya. Haleluya.
When we miss that,
Al perder esto,
Tukikosa hilo,
we are just Bolivians going to church,
somos solamente bolivianos asistiendo a la iglesia,
sisi ni wa Bolivia tunaenda kanisani,
Peruvians going to church,
o peruanos asistiendo a una iglesia,
watu wa Peru tunaenda kanisani,
Chilenos going to church,
watu wa Chile tunaenda kanisani,
chilenos yendo a la iglesia,
Trinidadians going to church,
watu wa Trinidad tunaenda kanisani,
trinitarios vayando a la iglesia,
and we have a music program,
y tenemos programas de música
na tuna program ya muziki ya muziki,
and we sing a few specials,
y cantamos unas canciones
na watu wanaimba special,
and we pass out a few tracts,
especiales y podemos entregar a unos literatura,
na tunagawagawa tu vitraki vichache, vipeperushi vichache,
and we have a baseball cap with the eagle,
y tenemos la gorra con un águila,
na tunayo kofia ya baseball imeandikwa tai,
and an eagle belt buckle,
hebilla con un águila sobre eso,
na mkanda umeandikwa tai, na
and a picture of the prophet
y un cuadro del profeta
picha ya nabii,
saying, I love Malachi 4.
na inasema tunampenda Malaki 4.
diciendo: yo amo a Malaquías 4.
You call for that?
Ustedes son
Je, umeitwa kwa ajili ya hiyo?
You call for that?
llamados para ese llamado.
Je, umeitwa kwa ajili ya hiyo?
You call for more than that.
Fue llamado para más de este.
Umeitwa kwa zaidi ya hiyo.
Amen.
Amina.
Amén.
You are the end time bride.
Wewe ni bibi harusi wakati wa mwisho.
Eres la novia de tiempo final.
You are super church.
Wewe ni kanisa lililo bora.
Eres super iglesia.
Amen.
Amina.
Amén.
You might look weak.
Puede parecer débil.
Unaweza kuonekana dhaifu,
You might look small.
Puede parecer pequeño.
unaweza kuonekana mdogo.
That is what confused the Philistines.
Eso es lo que ha confundido a los palestinos.
Hiyo ndio ambayo iliwachanganya Wafilisti.
They see Mama little sissy with 7 curls.
Habían visto este varón, parecía como mariquita.
Wanaona tu kama mtu mdogo, mtoto mdogo, dondoa dume mdogo hivi.
And when the 1,000 Philistines charged at him,
Y cuando venía miles filistenos a él,
Na wakati Wafilisti 1000 wakimjia yeye,
he picked up a old dry jawbone.
él tomó una quejada fresca de asno.
akachukua tu taya, mfupa wa taya mdogo, na
I could see them Philistines.
Yo puedo ver los filistenos.
akawapiga Wafilisti.
They put down their sword and they start to laugh.
Ha caído su espada y ellos estaba riendo.
Wale Wafilisti walivyomwona amechukua ile taya, wakaanza kucheka, wakasema, angalia,
They say, watch.
Observa,
The boy coming to fight us.
unakuja kutupigana na sisi.
el niño vino para batallar contra nosotros.
When little David,
Cuando pequeño David,
Wakati Daudi mdogo
two pieces of string and a stone,
dos pedazos de cuerdas y piedra,
akawa na vipande viwili vya kamba na jiwe dogo,
Goliath felt insulted.
Goliati akaona kama vile
Goliat habían sentido algo.
He said this.
amedhihakiwa, akasema hii,
Él habían dicho, este,
He said, I'll pick you up with my spear and let the birds eat you.
akasema nitakuchukua kwa nchi ya mshale ya mkuki wangu nikupatie ndege wa kule.
voy a llevarte con mi lanza, permite aves comía su cuerpo.
He felt insulted.
Él habían sentido
Alijihisi kama anadhihakiwa na ule mtoto mdogo.
A champion like me,
Kwa mimi hodari kabisa namna
campeón para mí.
the heavyweight champion,
hii, ambaye nimepigana ile vita ya uzito wa juu, ngumi za uzito wa juu,
Yo soy el campeón de peso alto.
undefeated,
No, nunca fue
na sijawahi kushindwa,
and you send a little featherweight to fight me?
derrotado yo.
na unaniletea mtoto mdogo wa uzito mdogo kupigana na mimi?
Ustedes han enviado ese pequeñito para batallar contra mí.
Consider your calling, brethren.
Hebu tambueni wito wenu wa ndugu.
Considerad llamamiento, hermanos.
Not the great things,
Sio watu
No las cosas
not the
wakubwa,
grandes, no
wise of this world.
sio wenye busara wa dunia hii,
los sabios del mundo.
God take things that are nothing.
lakini Mungu alichukua mambo ambayo sio kitu,
El pueblo de Dios son nada.
He take the weak things.
akachukua wadhaifu,
Él tomó de las cosas
Destroy the wisdom of the wise.
Kuweza kuharibu hekima za wenye hekima.
Para destruir sabiduría de los sabios.
A God of paradoxes.
Ni Mungu wa vitendawili.
Es llamado paradojas.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory.
Gloria.
Utukufu.
Look at Gideon.
Angalia Gideoni
Observa Gideon
Hiding.
akijificha,
escondiendo.
Then he began to tremble.
Estaba temblando.
akaanza kutetemeka,
Look at how much Midianites.
akasema angalia idadi ya Midiani ilivyo.
Observa la cantidad de midianitos.
And the angel said, thou mighty man of valor,
Na malaika akasema, wewe shujaa,
Hombre muy esforzado y valiente.
go in this thy might.
Vete en su fuerza.
nenda na nguvu hii.
He said, go in my might. I don't have no might.
Akasema mimi nguvu gani? Mimi sina nguvu hapa.
Mío no tengo fuerza.
Have not I sent you?
Je, mimi sijakutuma?
Te he enviado.
Haleluya,
Hallelujah.
Aleluya.
haleluya.
Oh, thank you, Lord.
Lo, asante
Gracias, Señor.
He has called you.
Mungu. Mungu amekuita,
Te han llamado.
He is preparing you.
Él está
amekuandaa,
He's anointing you.
preparándote. Está ungiéndolo.
anakutia mafuta,
He's going to work through you.
Él va a operar en ti.
anaweza kutembea kupitia kwako,
He will do a paradox with you.
Él va a hacer paradoja en ti.
atafanya vitendawili na wewe.
Do you believe it?
Je, unaamini
Do
Creen
hilo?
you believe it?
Unaamini hilo?
Créenlo.
Amen.
Amén.
Amina.
God will do it.
Mungu ataifanya hiyo.
Dios va a hacerlo.
Glory.
Gloria.
Utukufu.
Oh, thank you. Let's give a hand of
Oh,
Gracias, Señor.
praise.
hebu tumsifu yeye.
Vamos a dar aplauso.
Asante Yesu, tumsifu yeye.
He is building an army.
Él está edificando ejército aquí.
Haya ni jeshi kubwa.
We have something greater than the nuclear power.
Tenemos algo más grande de poderes nucleares.
Tuna kitu cha nguvu zaidi kuliko bomu ya nyuklia.
The greatest power they know
El poder lo más grande que ellos entienden
Nguvu kuu ambayo anaijua
is nuclear power.
ni nguvu ya nyuklia.
poder nuclear.
They're walking around.
Wanatembea kuzunguka.
Ellos están caminando.
We have power.
Tunazo nguvu.
Tenemos poder.
We have weapons of mass destruction.
Tunazo silaha za maangamizi.
Armamentos de destrucción masiva.
We have biological weapons.
Tenemos armamentos biológicos.
Tunazo silaha za kibiolojia.
We have chemical weapons.
Tunazo silaha za kikemikali.
Armamento químico.
We have nuclear weapons.
Tunazo silaha za nyuklia.
Armamentos nucleares.
We are ready.
Tuko tayari
Estamos listos.
We will rule the world.
Vamos a gobernar el mundo.
kutawala dunia.
We have the spoken word.
Tunalo neno lililonenwa.
Tenemos la palabra hablada.
We have Holy Ghost power.
Haleluya. Tunao nguvu ya Roho Mtakatifu.
Tenemos poderes del Espíritu Santo.
We have divine love.
Tunao upendo wa kiungu.
Tenemos amor divino.
We have perfect faith.
Tunao imani
Tenemos fe perfecta.
We have the revelation of seven thunders.
kamilifu. Tunazo ufunuo ngurumo saba.
Tenemos la revelación de 7 truenos.
We have the power that created the universe.
Tenemos el poder que ha creado el universo.
Tunazo nguvu zilizoumba ulimwengu wote huu.
Let's recognize it.
Hebu tuzitambue hizo,
Vamos a reconocerlo.
See what God has given.
tuone kile Mungu ametoa.
Vamos a reconocer lo que habían dado Dios.
Let's walk in it.
Hebu tutembee katika hiyo.
Vamos a operar en ella.
Amen.
Amén.
Amina. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Aleluya.
Oh, yes.
Oh, ndio.
Sí, sí, Señor.
We are sounding the trumpet.
Estamos sonando la trompeta.
Tunapiga baragumu.
If the trumpet give a certain song,
Si el trompeto da sonido incierto,
Kama parapanda ikitoa sauti isiyojulikana,
it means time to prepare for war.
es cierto, significa tiempo de prepararse para guerra.
ikitoa mlio fulani, maisha kujiandaa na vita.
Last night we heard
Anoche hemos escuchado,
Usiku uliopita tulisikia
as God's servant begin to point out
mtumishi wa Mungu alianza kuelekeza
mientras el siervo de Dios estaba señalado, todos los
all the uncertain songs,
sauti zote
sonidos inciertos,
all the uncertain voices
zisizojulikana, sauti zote
todas las voces
of pleasure
zisizojulikana
inciertos, de placeres, drogas,
and drugs and sports
katika
deportes
and sex and sex
michezo na madawa kulevya
y sexo.
na mapenzi ambazo zinaharibu
that blew the minds of the people
Explota los mentes de la gente
fahamu za watu,
because they're not understanding the battle.
que no estás entendiendo la batalla.
kwa sababu hawaelewi vita ni nini.
Amen.
Amina.
The enemy weakened them.
El enemigo lo ha hecho
Adui anafanya dhaifu.
The enemy find a place to enter their life.
Adui anapata mahali pa kuingia maisha yao.
entrado un lugar para entrar en la vida.
Do you like Samson?
Je, ufanye kama Samsoni?
Aunque tú amas a Sansón,
You're born to be a Nazarite.
fue nacido para ser nazareno,
Umezaliwa kuwa Mnazarayo?
Nazarite from the womb.
nazarena del vientre.
Umezaliwa kuwa mnadhiri kutoka tumboni mwa mama yako?
Nazarite means
Eso significa nazareno,
Mnadhiri maana yake ni
a separated one.
uno que es separado,
aliyetengwa kando,
One set apart
uno puso a un lado
aliyewekwa kando
for a special purpose,
kwa kusudi maalum,
para propósito especial,
a special work.
kwa kutembea maalum.
una obra especial.
You are Nazarites.
Wewe ni Mnadhiri, wanadhiri?
Ustedes son nazarenos. Aleluya.
Haleluya!
And that's why the woman,
Y eso es porque las mujeres,
Na ndiyo maana wale wanawake
there was female Nazarite
walikuwa ni wanawake wa Kinazareo
había nazarenos femeninos y
and male Nazarite.
na wanaume wanadhiri.
nazarenos
And even the long hair
Y aún su pelo largo
Hata kama nywele zao ndefu
is a sign of your Nazarite condition.
ni ishara ya unadhiri.
es una señal de su condición como nazarena.
Haleluya.
Somebody look at you
Mtu fulani anakuangalia
Alguien mirando a tú
with flowing submission.
con sumisión fluyendo.
ukiwa na kujitolea kunakoti, unazo nguvu
You have power over your head.
Tiene poder sobre la
kichwani mwako,
You have authority over you.
cabeza.
una mamlaka juu yako,
Tiene autoridad sobre ti.
You recognize that your submission is your victory.
Ha reconocido su sumisión es su victoria.
unatambua kwamba kujisalimisha kwako ndio ushindi wako.
In an age of false woman liberation,
En una edad de liberación falsa de mujeres,
Katika kizazi cha uhuru wa wanawake ambao ni mazigazi tu,
they cut off their hair
ha cortado todo su pelo,
wanakata nywele zao
and say, I'm free.
diciendo: yo soy libre.
na kusema niko huru,
No man will control my life.
hakuna mwanaume atatawala maisha yangu,
Ningún hombre va a controlar la vida.
I'll make my own decisions.
nitafanya maamuzi yangu mwenyewe.
Yo voy a hacer mis propias decisiones.
That's what all denominations do.
Eso es lo que habían hecho todas las denominaciones.
Hao ndio madhehebu yote yanafanya hivyo,
And they end up with the Pope as the head.
na wanaishia na papa kuwa kama kichwa chao.
Ellos tienen ahora el Papa como su cabeza.
Jezebel religion,
Dini ya Yezebeli
Religión de Jezabel.
who is to be cutting hers.
ambayo alikuwa na kata zake nywele,
Ella estaba cortando su pelo,
But we look up
lakini tunaangalia juu,
pero estamos mirando arriba.
and we see a head in the sky.
kuna kichwa angani.
Podemos ver cabeza en el cielo
Haleluya!
And you understand
Na unatambua
y entendemos
the local angel
el ángel local
malaika wa hapa katika
in your church
en tu propia
kanisa lako
is connected to that heavenly angel.
iglesia es conectado con ese ángel celestial,
ameunganishwa na yule malaika yule wa mbinguni, kile
That head,
esa cabeza,
kichwa
Christ.
Cristo.
Kristo.
And you wear your long hair,
Na wewe una nywele zako ndefu
Tú estás llevando puesto su pelo largo, mostrando
showing your power over you.
ukionyesha kwamba una nguvu juu yako.
tiene poder sobre ti.
All things was made by him.
Mambo yote aliumbwa na yeye.
Todas las cosas fue formado por él.
He come in his omnipotence.
Él ha venido en omnipotencia.
Anakuja na nguvu zake kuu,
He come in his omniscience.
Él ha venido en su omnisciencia.
anakuja na kufahamu kwake kukuu,
Hallelujah. And he said, by and through the members of the bride.
Aleluya.
na anasema kupitia kwa washirika wa bibi harusi.
Y dijo él por y a través de los miembros de la novia.
Ain't that you?
Eso es ustedes.
Huyo ni wewe, huyo ni
That's you.
Ustedes.
wewe.
I will finish the work.
Yo terminaré la obra.
Nitamalizia kazi hii.
And the prophet began to teach us
Y el profeta comenzó a enseñarnos
Na nabii akaanza kutufundisha
this invisible union,
huu muungano usionekana,
esa unión invisible, ese
this uniting time.
huu wakati wa kuungana,
tiempo de unión.
The head come to the body.
La cabeza ha venido al cuerpo.
kichwa kikija kwa mwili,
We are going forth to war.
Estamos entrando en batalla.
tunaenda vitani.
While that next group,
Wakati ile kundi
Cuando el otro grupo,
the Pope
jirani, papa
el Papa
and all them denominations behind him,
na wale madhehebu yote mengine
todas las denominaciones siguiéndolo,
riding on the pale horse.
yakipanda farasi wa rangi ya kijivujivu.
cabalgando sobre sus caballos amarillo.
Amen.
Amina.
Here Christ
Hapa Kristo
Aquí está Cristo
and the armies of heaven
na majeshi ya mbinguni
y los ejércitos del cielo en
on white horses.
yakiwa yamepanda farasi
caballos blancos.
Oh my.
weupe. Lo jamani,
A group is coming.
Un grupo está viniendo.
akija.
Amen. Do you feel like you're fit in your saddle this morning?
Amina.
Se siente como queda bien su silla de caballo.
Unajihisi kwamba uko katika umepanda juu ya farasi pale.
Do you enjoy riding the pure unadulterated word?
Je, unafurahia kupanda juu ya neno lisiyogoshiwa?
Disfruta caballando la palabra pura sin adulteración.
Rebecca was coming with Eliezer
Rebeca estaba viniendo con
Na Rebeka alikuwa amekuja na Elieza,
and was riding,
Eliezer y estaba caballando,
na alikuwa akiendesha akipitia kwa
coming to the desert.
pasando a través del desierto.
jangwa.
Amen. She had watered that power.
Amina. Alikuwa amemnywesha maji ile nguvu ambayo ni yule farasi,
Habían dado agua al poder,
Her power
yule ngamia,
su poder para
to transport her
ile ambayo ilikuwa ndiyo imsafirishe
dar transporte a ella, para
to the bridegroom,
kwenda kwa bwana harusi,
encontrar el novio, sus dones,
her gifts, her raiment,
vipawa vyake na vazi lake,
su vestidura,
the messenger she needed
el mensajero que necesitaba ella
mjumbe ambaye alimhitaji
to instruct her,
para instruirla,
kumwelekeza,
all came from the bridegroom house.
todo eso habían venido desde la casa del novio.
yote ilitoka katika nyumba ya bwana harusi.
She had nothing from her country.
No tenía nada de su propio país.
Hakuwa na chochote kutoka katika nchi yake mwenyewe.
When she said, I will go,
Haleluya. Aliposema nitaenda,
Cuando ella habían dicho, voy a ir, ella ponía
she put on the jewels,
alivaa vile
puesto las joyerías,
the gifts of the Spirit.
vikuku,
los dones del Espíritu.
She put on the white raiment.
Ha colocado vestidura blanca.
akavaa vazi jeupe
It was granted unto her
Fue concedido a ella
ambayo ilipewa juu yake,
to be arrayed with fine linen,
para ser vestido con lino
kuvaa kitani safi
white and clean.
fino, blanco limpio.
ambayo ni safi na nyeupe.
Hallelujah!
Aleluya.
Haleluya,
Glory!
Gloria.
utukufu.
Oh, thank you, Lord.
Oh, asante Bwana.
Gracias, Señor.
Haleluya.
And she was journeying.
Na alikuwa akienda safari.
Y él estaba ella horneando.
That's where we are going.
Hapo ndipo tunapoenda.
Eso es donde estamos yendo.
That's what's happening.
Hiyo ndio inatukia.
Eso es lo que aconteciendo aquí.
It's a great move.
Ni mwendo mkuu.
Es un gran movimiento.
Amen. Amen. We're going to put a pause here
Amina. Na tutakomesha hapa
Vamos a poner pausa aquí
and pick it up later.
na tutachukua baadaye.
y vamos a tomar más tarde.
When you go for lunch,
Ukienda kwa ajili ya kula chakula cha mchana,
Cuando va para almorzar,
stay in his presence.
kaa katika uwepo wake.
quédate en su presencia.
While you eat your lunch,
Mientras come su almuerzo,
Ukiwa nakula chakula chako cha mchana,
keep the word in your remembrance.
hebu kumbuka tu neno lake hili.
mantenga la palabra en su memoria.
Amen.
Amina.
Amén.
Glory.
Gloria.
Utukufu.
Soldiers in the army do that.
Masikari katika jeshi wanafanya hivyo,
Soldados en ejércitos puede hacer ese.
They sit down and they eat together.
Se sientan juntos comiendo.
wanaketi wakila pamoja.
Hallelujah. They
Haleluya.
Aleluya.
sit down and they get the briefing for the battle.
Ellos se sientan obteniendo instrucciones antes de la batalla.
Wanapata mrejesho wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Aleluya.
Telling them about the enemy,
Diciendo sobre el enemigo,
Wakizungumza kuhusu adui
about the strategy,
na mbinu
sobre la estrategia,
about our commitment to the cause,
na jinsi ambavyo tuko makini na lengo letu.
sobre cómo somos comprometidos a la causa.
to be victorious in this battle.
Wewe washindi katika vita hivi.
Tenemos que ser victoriosos en la batalla.
The kind of armor we need
La clase de armadura que necesitamos
Silaha tunazohitaji
to fight this war,
para batallar esa guerra.
kuweza kupigana vita hivi,
we have one who knows the attacks of the enemy.
tunaye mmoja ambaye anajua mbinu za adui.
Uno que sabe cómo el enemigo va a atacar,
Amen. How he deceived Eve,
Amina.
cómo él ha engañado a Eva,
the first Eve.
Alimdanganya Hawa wa kwanza yule nyoka, vile
How he deceived the second Eve.
cómo ha engañado a segunda Eva.
alivyomdanganya Hawa wa pili.
He tried on Christ, but it couldn't work.
Alijaribu kwa Kristo lakini hakufanikiwa.
Él había tratado de engañar a Cristo, pero no podían hacerlo.
And so now we have the armor.
Así que ahora tenemos la armadura
Sasa lakini tunajua tuna silaha.
Amen. Amen. To keep off every attack.
Amina. Kuweza kumwekea mbali adui.
para mantener fuera cada ataque.
Amen.
Amén.
Amina.
Glory.
Gloria.
Utukufu.
God have provided the equipment
Mungu ametoa silaha
Dios ha provisto los equipos
in the message of the hour.
en el mensaje de la hora.
katika ujumbe wa saa
When General Branham came,
Cuando General Branham ha venido,
wakati Jenerali Branham alivyokuja.
amen, amen, and he began to reveal the battle plan.
Amina. Na akaanza kufunua mipango ya vita,
comenzaba a revelar el plan de la batalla,
Because he was like Elijah and Elisha.
kwa sababu alikuwa kama Elisha na Elisha,
porque él era como Elías y Eliseo.
He could see right into hell.
Podía él ver allá adentro el infierno,
angeweza kuona moja kwa moja hadi kuzimu,
Like how Elisha used to see the battle plans of the king of Syria.
kama vile ambavyo Elisha alikuwa angeweza kuona mipango ya vita ya mfalme wa Syria,
como Eliseo habían visto los planes de la batalla del rey de Cesarea.
Because when the great commander came down
kwa sababu yule komanda mkuu alivyoshuka chini
Porque cuando el gran commander ha descendido
and he opened the seventh seal,
na akafungua mihuri saba,
y él ha abierto los 7 sellos, nos
he revealed to us
alitufunulia sisi
reveló
the scheme of the enemy.
la esquema del enemigo,
mpango wa adui,
What he been doing for 6,000 years.
kile ambacho amekuwa akifanya kwa miaka 6,000.
lo que él estaba haciendo para 6000 años.
And now we have been in training
Y ahora hemos sido en entrenamiento
Na sasa tumekuwa katika mafunzo
all these years.
por todos los años.
miaka yote hii,
And God called a conference now.
na Mungu anaita sasa kusanyiko hapa.
Y Dios ha llamado para un cumbre ahora.
Something is fixing to happen.
Algo es preparando para acontecer.
Kitu fulani kinatarajia kutukia.
Amen.
Amén.
Amina.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
The bride's supposed to be the most sophisticated military unit upon the face of the earth.
Bibi harusi anapaswa kuwa ndiye mwenye silaha kikundi cha kivita kikubwa
La novia debía ser la unidad lo más sofisticada sobre la faz de la tierra.
We have weapons in our arsenal.
sana ulimwenguni.
Tenemos armaduras en nuestro almacén.
Tunazo silaha katika ghala letu,
We have knowledge of space
Tenemos conocimiento de espacio
tunao ufahamu wa anga
and heaven,
na mbingu,
y cielo,
where all them astronauts trying to go and find out.
donde todos los astronautas están tratando de ir, de encontrar algo.
mahali ambako wale wanaanga wanajaribu kwenda kupapata,
All kind of trips they made.
Toda clase de viajes ellos hicieron.
safari zote wanazozifanya kwenda huko juu,
All kind of probes they made.
Toda clase de investigaciones habían hecho
na utafiti wote wanaofanya.
In this age,
ellos. En esa edad
Katika kizazi hiki
we had an astronaut
hemos tenido un astronauta.
tunaye mwanaanga
make one trip up into heaven,
alifanya trip moja kwenda mbinguni,
Hizo un viaje hacia el cielo,
made a trip into hell,
hizo viaje para el infierno
akafanya trip kwenda kuzimu,
and he came and he opened up the word,
y vino para abrir la palabra.
na akaja akafunua neno,
and we have more knowledge
na tuna ufahamu wa kutosha zaidi
Tenemos más conocimiento
of what goes on in those realms,
de lo cual acontezca en esas dimensiones.
ambacho kinachoendelea katika viwango vyote hivyo,
and we have the whole battle plan
na tuna mpango wote wa vita
Tenemos el plan entero de la batalla
of the enemy,
wa adui,
del enemigo
and we have the equipment needed
y tenemos el equipo Necesario
na tunazo silaha zinazohitajika
to be victorious
za kuwa washindi
para ser victorioso
in this battle.
katika vita hivi.
en esta batalla.
Amen.
Amén.
Amina.
All we need now
Todo lo que
Yote tunahitaji sasa
is the soldiers
necesitamos ahora son los
ni maaskari
to understand the purpose,
soldados para entender su propósito,
kuweza kuelewa kusudi
understand the cause,
na kuelewa lengo,
entender la causa
and have the level of commitment.
na wawe na aina ya kujitoa.
al nivel de siendo entregado.
Amen.
Amén.
Amina.
That they will give their life for the cause.
Que ellos van a dar su vida para la causa.
Ambao watatoa lengo, watatoa maisha yao kwa ajili ya lengo hilo.
Amen. If the soldiers is ready this morning.
Si están listos los soldados esta mañana.
Ni maaskari wangapi wako tayari asubuhi ya leo?
Amen.
Amén.
Amina.
And can stand here
Na ongeza kusimama pale
Y puede parar allá,
and pledge allegiance to the Lamb.
na waweze kutoa ahadi kwa mwana-kondoo.
obligándose, jurando aligencia con el Cordero.
Amen. Ahadi ya utiifu.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
And lift the bloodstained banner high.
Na wainue ile bendera ya damu juu,
Elevando la bandera manchado con sangre muy alto,
And stand rank and file.
na wakikaa na nia moto
manteniéndose en rango en el desfile,
Like he saw it in the vision.
kama ulivyoona katika ono.
como él había visto en la visión.
They was coming from all nations.
Ellos estaban viniendo de todas las naciones,
Walikuwa wakitoka katika mataifa yote,
Like we saw this morning.
como hemos visto esta mañana.
kama tulivyoona asubuhi ya leo.
And we can march onward, Christian soldiers.
Y podemos marchar, sigue adelante, soldados cristianos.
Nasi tungeweza kusonga mbele. Twendeni askari.
Amen.
Amén.
Haleluya.
That's what we need of the soldiers.
Hiyo ndio tunahitaji maaskari wa namna hiyo.
Eso es lo que necesitamos de los soldados.
Jesus,
Jesús,
Yesu basi
when the hour came,
cuando vino la hora,
alipokuja
he said, shall I not drink this cup?
dijo él, no voy a tomar esa copa.
akasema, je, nisikinywe kikombe hiki?
He was about to enter into his fiercest battle.
Alikuwa yuko karibu kuingia katika vita vyake vikali sana.
Estaba a punto entrando en su batalla lo más caliente.
He sweat with drops of blood.
Estaba sudando sangre,
Alitoa jasho la damu,
But he was focused.
pero él estaba enfocado.
lakini alikuwa na lengo madhubuti.
He was concentrated.
Él estaba concentrado,
Alikuwa yuko makini pale.
He was willing to give his life.
Alikuwa tayari kutoa maisha yake.
disponible a entregar su vida.
Amen.
Amina.
He was the great Arnold Van Winkelried.
Era el great señor Arnold Van Winkelried.
Alikuwa ni yule mkuu,
Hallelujah.
Aleluya.
haleluya,
To bring an end to all wars.
Para producir un fin de todas las guerras,
ambaye atamalizia vita vyote. Amen.
So we can enter into the millennium and live in peace.
para que entremos en el milenio para vivir en la paz.
Ili tuweze kuingia katika milele na kuishi kwa amani. Amen. Amen.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya.
This is the hour.
Hii ndio saa.
Eso es la hora.
Amen.
Amén.
Amina.
And the trumpet is sounding out.
Na baragumu inatoa mlio.
Y la trompeta está tocando.
You can turn your back as a coward.
Unaweza kugeuza mgongo wako kama mwoga.
Puede tornar, girar su espalda como cobardes.
That's what Judas did.
Eso es lo que hizo Judas.
Hivyo ndio ambayo Yuda alifanya.
That's what the 70 who walked back did.
Hiyo ndio wale 70 walifanya wale walirudi nyuma.
Eso es lo que hicieron los 70 que habían regresado.
But like Peter and them,
Lakini kama Petro na wengine
Pero como Pedro y ellos
they said, thou hast the words of eternal life.
wakasema, wewe unao neno ya uzima wa milele,
habían dicho, tú solamente tienes la palabra de vida eterna.
Where he lead me, I will follow.
ataponiongoza nitafuata,
Donde Él me va a guiar, voy a seguir.
Where he lead me, I will go.
ataponipeleka nitaenda.
Donde Él va a guiarme, voy a ir.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya!
That's the kind of commitment
Hiyo ndio aina ya kujitoa
Eso es la clase de compromiso.
if we have to be victorious.
Si tenemos que ser victoriosos.
kama tutakuwa washindi.
Because you have chosen the harder way.
Haleluya!
Por cuanto has escogido el camino más duro,
Kwa sababu umechagua njia ngumu. Haleluya!
Because in this conference,
Kwa sababu katika kutaniko
porque en ese cumbre
you are willing to make this momentous decision.
huu
estás disponible a hacer esta decisión momentuoso,
tunakusudia kufanya maamuzi haya madhubuti.
A huge portion of heaven awaits you,
un gran cantidad de cielo te espera.
Sehemu kubwa ya mbingu inakungojea,
which will make and bring to pass
ambayo
Lo que va a hacer y cumplir
italeta
the tremendous victory
va a realizar su tremendo victoria
ushindi mkuu
in the love divine.
katika upendo wa kiungu.
en el amor divino.
Will you walk with him?
Usted va a
Je, utatembea pamoja naye?
Will you walk with him?
caminar con él, caminará con él.
Je, utatembea pamoja naye?
Will you walk with him?
Ustedes van a
Je, utatembea pamoja naye?
If you walk with him, lift them hands and me see if you
caminar con él.
Kama utatembea pamoja naye,
walk with him.
Levanta las manos y va a caminar con él.
inua mkono wako na mimi asubuhi ya leo.
Let the group come and sing Caminare.
Hebu waje kusema Kaminare.
Que el grupito venga para cantar Caminaré.
We will walk with him
Tutatembea na yeye
Caminaremos con él en
in our full armor.
katika silaha zetu kamilifu.
toda la armadura.
Haleluya.
We'll fight to the end.
Tutapigana mpaka mwisho.
Lucharemos hasta el final.
Amen.
Amina.
Amén.
We have the great captain
Tunaye kapteni mkubwa
Tenemos el gran capitán
and every local Joshua.
y cada Josué local.
na kila Joshua wa mahali
Amen.
Amén.
walipo,
You and your tribe.
Ustedes con sus tribus,
ambaye katika kila mtu katika kabila lake, wewe na kiongozi
You under your leader.
ustedes bajo sus líderes.
wako.
You might be from Dan in Bolivia.
Posiblemente eres de Dan en Bolivia.
Ungeweza kuwa kutoka Wadani katika Bolivia kule,
You might be from Judah in Chile.
Puede ser de Judá en Chile.
au kutoka Yuda kule Chile,
You might be in Simeon, in Argentina.
Au kutoka kwa Simeoni kule Argentina.
Puede ser de Simeón en Argentina,
But everyone, they're under the standard
Lakini kila mmoja wako chini ya bendera
bajo su bandera
and the pillar of fire
y el pilar de fuego
na nguzo ya moto
and the rank and file.
y en rango en desfile orden.
na wako katika faili pale.
Hallelujah!
Aleluya.
Haleluya!
And nothing could stand before us.
Na hakuna kitu kinaweza kusimama mbele zetu.
Nada puede enfrentarnos.
Let us have a short word of prayer.
Haleluya.
Vamos a orar un
Hebu tuone neno fupi la maombi.
Almighty God,
Dios Todopoderoso.
Bwana Mungu wa Mwenyezi,
we take this pause
Tomamos esta pausa
tunakomea hapa
that we might have some natural food.
para que comamos comida natural.
ili tuweze kuwa na chakula cha kawaida.
But when the evening shadows fall,
Lakini wakati vianga vya jioni vikishuka,
Pero cuando caiga las sombras de la tarde,
we come back for the second climax
tutakuja katika kilele kingine cha pili
vamos a regresar para el segundo clímax
of this day.
cha siku hii.
de ese día
That Lord, you will continue to speak to us
que el Señor ha venido para hablar con nosotros.
Na Bwana kwamba utakuja kunena na sisi
and continue to open to us
na kutufungulia sisi
Continúa a abrir para nosotros ese
this great day that we are living in
siku hii kuu ambayo tunaishi ndani yake,
gran día en que vivimos y la
and the greatest battle
na vita vikuu sana
batalla más grande, más
ever fought
ambavyo viwahi kupiganwa,
peleada que
that we are engaged in,
ambavyo tuko ndani yake,
estamos en ahora,
the contest,
ile shindano,
el concurso,
the test of strength.
la prueba de fuerza.
ile kupimana kwa nguvu.
Satan and his demons trying to pull the church into the fires,
Satanás y su demonio tratando de girar, jalar la
Shetani na malaika zake wakijaribu kuwavuta kanisa katika moto.
trying to
iglesia,
Haleluya.
confuse and weaken her.
Na akijaribu kuwadhoofisha na kuwachanganya.
tratando de confundirla y hacerla más débil.
But you, Lord,
Lakini wewe Bwana
Pero tú, Señor, nuestro
our great captain,
ambaye ni kapteni wetu mkubwa,
gran capitán,
who have already spoken our victory
tayari umeshanena ushindi wetu,
ya ha hablado sobre nuestra victoria,
and who is here to lead us into it.
na yeye yuko ambaye yuko hapa tayari kuongoza sisi,
quien está aquí para guiarnos en ella.
Like in the days of Jehoshaphat,
Como fue en los días de Jehoshaphat.
kama katika siku za Yehoshafati
he said, you don't have to fight in this battle.
Dijo él, no tienes que luchar en esa batalla.
akasema sio lazima upigane vita hii,
This is the Lord's battle.
hii ni vita ya Bwana,
Esa es la batalla del Jehová.
And you will fight in us and through us, Lord.
na wewe utapigana ndani yetu na kupitia sisi Bwana,
Va a luchar en nosotros, a través de nosotros, Señor.
For greater is he that is in us than he that is in the world.
kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye katika dunia.
Más grande es Él en nosotros que Él en el mundo.
You said, shortly we shall bruise Satan under our feet.
Ukasema hivi punde tutamburuza shetani chini ya miguu yetu.
Tú has dicho, pronto vamos a herir Satanás bajo nuestros pies.
And in this great hour,
Y en esta gran hora,
Na katika saa hii kuu,
when the enemy has come like a flood,
wakati adui anapokuja kama mafuriko,
cuando el enemigo ha venido como un río y el
the bottomless pit is open.
ile shimo la kuzimu limefunguliwa,
abismo sin fondo es abierto,
And that king and his army came out,
leo mfalme na jeshi lake wakaja wakatokeza
y este rey con su ejército ha salido
hunting bodies on the earth.
cazando a cuerpos en la tierra.
wakiwinda miili hapa duniani.
But theophanies,
Lakini Theofania pia
Pero hay teofanías,
angelic beings,
ni wale viumbe vya kimalaika,
seres angélicos,
celestial bodies,
miili ya kimbinguni,
cuerpos celestiales,
things that are to be,
mambo ambayo hayana budi kuwako,
cosas de han de ser
all around us, Lord.
yote yakizunguka.
alrededor de nosotros.
Here is more with us.
Hay más con nosotros.
Kuna wako zaidi ya upande wetu.
Hallelujah!
Aleluya.
Haleluya.
And we are sensitized
Y estamos hechos sensibles
Nasi tunatambua
to these things.
kwa mambo haya.
para esas cosas.
Oh God,
Oh Señor,
No Mungu,
as you speak, Lord,
mientras hablas, Señor,
jinsi unaponena Bwana,
we will follow.
vamos a seguir.
tutafuata.
Our ears are attentive.
Nuestros ojos están escuchando
Masikio yetu yanasikia, wako makini
May your presence
que su presencia.
uwepo wako.
just keep us in this atmosphere
Solamente guárdanos en esa
Hebu tutunze katika mazingira haya ya kiroho.
and continue to minister personally and collectively
atmósfera. Continúa ministra personalmente
Uje kuhuduma kibinafsi na kijumla,
in the service and out of the service,
en el culto y afuera del culto,
katika ndani ya ibada na nje ya ibada,
because we are in your presence.
kwa sababu tuko katika hiyo,
porque estamos en su presencia.
You said, Lo, I'm with you always.
tuko uwepo wako.
Tú has dicho, he aquí estoy contigo siempre.
Ukasema, tazama niko pamoja nanyi siku zote.
So may your blessing just rest upon your children.
Hebu baraka zako na zishuke juu ya watoto wako.
Así que tú bendigas y reposas sobre sus hijos.
We sing this song as a commitment to you.
Cantamos esa canción como un compromiso hacia ti.
Tunaimba wimbo huu kama kujikabidhi kwako
Lord, I will be true to your word.
Que seamos verdad a la palabra.
Bwana. Tutakuwa wa kweli kwa neno lako.
We are making this decision.
Estamos haciendo esa decisión.
Tunafanya maamuzi haya,
Every man,
kila mwanaume
Cada hombre, cada
every woman,
na mwanamke
mujer, cada
every child.
na mtoto.
niño,
We are your soldiers.
Sisi ni askari wako,
sus soldados,
You call us your army.
umetuita jeshi lako,
nos ha llamado en su ejército.
And you are our captain.
Eres nuestro capitán.
na wewe ni kapteni wetu.
Circumcise us
Tutahiri Bwana
Circuncídanos
where we need that circumcision,
mahali ambapo tunahitaji tohara hiyo,
donde necesitamos
that we can be so linked together.
para que seamos conectados tanto juntos
ili tuweze kutoa tumeungana pamoja,
Your spirit can just move through us without any static.
que tu espíritu puede mover adentro nosotros sin obstáculo.
na Roho wako anaweza akasonga kwa miongoni mwetu tu namna hiyo.
As you transmit
Como mientras tú estás
Jinsi unavyosafirisha mawimbi hayo,
We could receive so clearly.
transmitiendo, podamos recibir tan claramente,
hebu tupokee kwa udhahiri kabisa, tusikie sauti yako
We could hear your voice so audibly on the inside.
podamos escuchar a tu voz hablando adentro,
kwa udhahiri na ndani,
As you give us your supernatural instructions.
mientras nos da instrucciones sobrenaturales.
unavyotupatia maagizo ya kiungu.
We thank you, Lord.
Te damos
Tunakushukuru Bwana
In the name of Jesus Christ.
gracias, Señor, en el nombre de Jesucristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amén.
Amina.
Hallelujah.
Aleluya.
Haleluya. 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 Amen.
Por cuanto tú has escogido el camino angosto, la vía más dura,
Kwa sababu umechagua njia ngumu hii,
una gran porción del cielo
sehemu kubwa ya mbingu
a ti te espera por lo que has decidido.
inakungojea.
Esa fue la profecía
Huo ulikuwa ni unabii
que el ángel le dijo al gran mensajero.
ambao Mungu alitoa.
Eso es lo que en sí producirá la gran victoria
Hiyo ndio italeta ushindi mkuu katika upendo wa kiungu.
en el amor divino. Caminaré este sendero
Haleluya. Nitatembea njia hii
tras los pasos de Elohim.
katika hatua za Elohim.
Quiero llegar al fin del tiempo. Que amor divino viva en mí. Caminaré este sendero
Nitatembea njia hii
tras los pasos de Elohim. Quiero llegar al fin del tiempo.
mwisho wa njia.
Que amor divino viva en mí. Este camino tiene pruebas y muchas batallas contra el enemigo. Pero su Espíritu Santo nos guiará hacia el amor perfecto. Ya no queda mucho tiempo de peregrinar por este camino. Ya se escuchan los carruajes de nuestro amado.
Pero su Espíritu Santo nos guiará hacia el amor perfecto.
Pendo mkamilifu.
Ya no queda mucho tiempo de peregrinar por este camino. Ya se escuchan los carruajes de nuestro amado, yendo a nuestro encuentro.
We walk this path
Caminaré este sendero
in the footsteps of Elohim.
a los pasos de Elohim, quiero llegar a fin del tiempo.
I want to go to the end of time.
Que amor divino viva en mí. Caminaré este sendero
Nitatembea njia hii
tras los pasos de Elohim, quiero llegar al fin del tiempo.
kwa hatua za Elohim.
Que amor divino viva en mí. Caminaré este sendero tras los pasos de Elohim, quiero llegar al fin del tiempo.
I want to walk the
Que amor divino viva en mí. Caminaré este sendero
Katika hatua za Elohim nitaenda hadi mwisho wa njia,
Que amor divino
kamilifu ndani yangu.
Que amor divino vive en mí. Que amor divino vive en mí.
Upendo mkamilifu ndani yangu.
Que amor divino vive en mí.
Yeah. Haleluya.
Gloria al Señor.
Utukufu.
Oh, hermano, ¿cuántos creen que Él está